Yeba ye. Ni difre sapa. Kila raia inadai kuvuta rada nini inaendelea kwa kila yard. Simwok sasa tukupeleke na Riang kila wiki. This is Life is a Jani. Na niko na morio wangu wa sapa wa kuwa mocho.
Haki ya mama.
Popi.
Okay.
Umefurahia. Ni nini umesmile hivyo bana?
Well, life is good.
Well, eh?
Nasikia vulai manze.
Ai, naona uko na katopa. Aka kalika fulani mwanzo ilikuwa nakuona kwa ile kitabu ya Histo nani alikuwa amedunga?
Guy. Ah, kwani
Mussolini. Ama ni Hitler.
wewe sema kweli.
Kati ya Mussolini na Hitler kuna mtu alikuwa anadunga katopa kama haka
Mussolini, ni Stalin, Russian.
kwa ile nini ya kwa ile kitabu ya Histo.
Ah.
Sikuwa najua Stalin huyu.
Huyo Stalin, president
Ah.
Ah, huyu amjui.
wa Russia.
Mbona na wewe unajuaje simjui?
Huyo ajui.
Alikuwa nani?
Stalo si ni ule boy wa Chelisa.
Ah, wewe umbo eh. Au nilipatanga history D. Yeah, na kucheki.
Usikii story niko karibu nikumie Akon.
Atu nini?
Akon.
Akon.
Wewe unacheza.
I mean, nataka receipts.
Lakini sijui Sterling wewe ni nani?
Nataka receipts.
Sterling alikuwa anasoma high school.
Receipts. Kama kuna receipt hakuna kitu anabonga.
Sterling alikuwa anasoma high school wewe.
Si ndio alikuwa president wa Russia kutemea World War 3. Oh, World War 2, sorry, World War 2.
Ai bwana, wewe unamjua? Sterling unajua si yule wenye wa Chelisa mwenye kwa Arsenal sasa aliuza pena jana.
Achana Stalin. Oh,
Stalin. Huyo ni Stalin.
Na wewe muuliza.
Man Stallion.
Oh, Stallion.
Hapa.
Oh, mimi nilikuwa nasikia Sterling bana.
Si Stalin. Ngoja ngoja. Hebu. But tutaangalia.
Mimi nilikuwa nadhani ni Sterling manze.
Tutaangalia. I think tuko kwa nini? Si tuangalie kitu sahi hapa haraka haraka.
Ni Stalin.
Ni Stalin.
Sterling.
Mconfirm. Eh. So sikuwa mbaya.
Si Stallion.
Sikuwa mbaya.
Sterling.
Haina ER. A. I think kitu kwa hiyo.
Lakini ni Sterling.
Stalin.
Sterling.
Stalin, si ndio?
Oh, ngori jo, ngori jo. Bana manze na mbichi ndio hii jo bana.
Eh, Joseph Stalin.
Kuna hapa na muri wangu it's Poppy.
It's Nyams.
It's Poppy manze.
Ame tu papi. Eh,
Randa lakini kofiti.
imekuwa tu poa. Mbili mbili tatu hivi. Juu ya mboka kufunga funga don't do everything in the time.
Ma 1 2 1 2. We shida we battles zangu na zako hazifanani.
Ah, sasa tuko njia pana. Uko njia yako, mimi niko njia yangu.
Battles zangu na zako hazifanani bana.
Unatafuta ikichelea kila siku.
Mimi nashangaa ndadishi nini leo bana. We manze struggles zako zingine manze kidogo kidogo utaanza kuchanga mjunior.
Ah, nchi ya skip bana. Sasa ni mwanaume kula lunch, mwanaume kula lunch. Haufai, unakula nini?
Kwa nini? Hiyo ni ujinga, mimi nitadishi.
Ah, unadishi.
Si ndio? Mbona nisidishi?
Ah, ndio maana kuna maskini.
Mbona nisidishi? Mbona hakuna venye Kirubi inakufanya maskini.
Ah, Keroma unakula asubuhi na supper.
Kwa acha nikwambie mimi pamba.
Ndio maana kuna supper, ndio maana kuna morning breakfast, unakula heavy.
We bana, we.
Lunch unainama, supper ikifika unaminya.
Nainamisha nini? Kwani nataka kudinywa?
Ah, watu wa wewe si unajua hakuna.
Inama.
Wewe jua watu wa komboka wako wanafanya hivyo. So apparently time ya kuweka lunch unakosa.
Hey, inama, inama tu.
Juu unatafuta
Utameza abdominal pain. Abdominal muscle.
abdominal muscle. Ah.
Lakini mbona usidishi na uko na hiyo maziwa ya kudishi?
Na una time. Shida sio pesa. Una time, yes.
Time. Acha uongo, uko na time ya kudishi ama una time ya kudishi?
Ni ukweli. Si ni ukweli, leni. Unaweza kula lunch kama una time.
Hakuna.
Hakuna eh.
Ako wewe kuna time ya lunch, time ya lunch iko.
Eh, kwa time ya lunch, sasa sina time ya lunch.
Si ati sina time, time ya lunch iko wewe jua.
Ah, hakuna. Yeye sasa hiyo unapata unless msipa kakwambia wewe I want to go lunch, mnaenda na yeye.
Ati niko busy sidishi.
Ama mnapelekana pamoja.
Hakuna, sasa hiyo ndio iwezi. Hiyo sasa yako ndio iwezi. Ati msupa lunch wewe ni masaa ya lunch, tudishi lunch achana mambo ya super. Mbona usidishi lunch?
Wewe tu mwanaume.
Yaani sawa tu hauna time ya kudishi.
Hiyo saa unatafuta do. Ama hiyo saa unatengeneza do.
Wewe mimi niko na time ya kudishi lunch wewe.
So chaguo ni lako.
Siwezi tafuta hiyo do nikiwa njaa. Kuna watu wanadishi hata mara sita kwa siku.
Kila mtu sita.
Tu.
Maybe bodybuilders. Wanaweza kubali.
Na sasa unataka kusema hawana time.
Si you wanashinda gym. Mwishinda gym like siku mzima.
Na si unaona kwa hiyo masaa ya gym kuna masaa ya kudishi mara sita.
Umeshinda 3 hours kwa gym.
Si unaona kwa hiyo gym kuna masaa kuna
Ukule, ulale, uamke, uguze guze tena, alafu ndo upige lap urudi, pige tena.
lakini wewe mimi
Bei saa 1 hivyo ushaenda. Kama wewe mwenyewe unashikilia base unatoka saa 3 ama saa 4.
ndanunua tu bunduki.
Ukiamka asubuhi ya 4, fungu lingine waingie asubuhi.
Hiyo kazi ni mingi sana, nitanunua tu bunduki.
Hakuna bana. Fanya tizi, fanya tizi.
Yaani manze hiyo bana hadi wewe una
Tizi za must.
na bunduki.
Bunduki za must. Vipingo tu.
Ni gani deadly kati ya bunduki na tizi?
Sawa, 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 sawa.
Exactly. Hata ushati.
But sasa unajua good thing za dojo na za kimakarate manini.
Ni unadoji risasi?
Fanya mawawa.
Kwani wewe ni Muhindi? Zile movie za Kihindi za Afro alikuwa ametupima. Jamaa anarushiwa risasi anayumba.
Eh.
Ai, anakutemea risasi kichwa, una dedi.
Mingi kwanza mingi kwanza ni ads. Kwanza mingi zao ni za ads, unapata maybe umefungua either TikTok, umefungua app yoyote tu, unapata ad fulani fupi hapo ya Wahindi. Kama si Betika, Betway ni hizo vitu manze.
Eh, we, lakini wewe Betika na Betway manze wametusumbua sana manze.
Ah, nisumbua wase mbaya.
Kila mahali unaingia hivi wamekufungulia ka jackpot kao. Sport Pesa huko. Mbona hizo hapo mbona hizo ad ndo zimejaa kwa nini?
Inapewa watu pressure jo.
Kwa vitu exchange kwa Kenya.
Si una sell out the same way YouTube unapatanga mking'ang'ana kununua premium ndo msipate ads, wana make sure wanauzia YouTube, wanaambiaje, shika hii do manze, tengeneze hizi ads zicheze mbaya sana. So unapata kama mimi natoa ngoma inakuwa ad 1 minute na u skip.
Eh. Hakuna option ya kuskip.
Hiyo ni view moja ushakula. Sasa moja ufanye mtu 14 an hour, asikuwa na watu wengi.
Ah. Eh, hiyo ni ngori. Eh, hiyo ni ngori. Wewe unaweza lipia hiyo YouTube Premium usione ad.
Well, kama ni msanii, why not?
Ai, we, mi nileteni Naivas kwetu.
Si ndio? Ah, kwa msanii, why not? In investment.
Mi nileteni
Investing on music lazima ujitume mtu wangu.
nileteni Naivas kikwetu, mi nitaona.
Weka tu nini?
Haya hapana.
Ad blocker.
Mi si mi na hiyo ni
Ati hivyo?
Ad blocker.
kuwalea sana hiyo.
Wewe lipia, mimi na download ad blocker.
Ad blocker. Bado ad blocker bado unanunua.
Mnafanana.
Kuna premium mpaka ununue.
Hapana.
Eh, ati hapana.
Ad blocker saa hii unaweka kuna ad blocker inakublokia kila kitu.
Ah, kuna
Na hadi premium.
ndio naambia majamaa kuna premium lazima ulipie ndio ufanye upate hizo vitu zote.
Ndio maana nakwambia hiyo ingine iko na extension ya premium.
Msema kwa premium.
Ai, sikuna ad blocker fulani hapo ulikuwa unaweka hivi haionyeshi ad hata moja. Na ulikuwa unalipia? Wewe huwezi kuwa unalipia kitu wewe kwanza wewe. Walai, wewe huwezi kuwa unalipia kitu. Mtu wa mwisho anaweza lipia kitu ni huyu.
Eh,
Hata ikwe
Lakini ilikuwa inaleta ads bado, si ndio?
unajuaje?
Ya haraka, hadi haraka.
haileti at all at all.
Haileti hadi haraka.
Ni bahati mbaya ndio unataka
At all at all.
Eh,
ile dakika mbili.
Eh, mbu after this ni kuone man mchanue man juu.
inakuwa na si mimi najua.
Eh.
Ati inafanya nini?
Kwanza unaona YouTube inaleta kwa YouTube, inakuletea moja ya sekunde moja haraka tu.
Eh,
Haitakuwa ile ya long.
Oh, I think ushaona na wase kadhaa.
Hiyo ni ile yenye wewe anasema. Sasa ingine ya premium haina kabisa.
eh,
Ah, you know, mara moja tu imeingia next.
eh,
Mnashindwa kulipa nini? YouTube Premium mlipe black tax.
eh, wala hiyo nao lazima utalipa. Hiyo ndio yenye hiyo una option.
Hiyo hizi pia ulizia tu ambao atakuelezea black tax.
Hiyo una option. Mimi nakwambia ukiwa pale first born kwanza wewe ushapewa hata kazi ya kulea bro yako mdogo.
Aya aya. Ah, niyo.
Eh, unamnunulia mapampas pale nini nini.
Anaka bro meza anaambia wewe ushafanya zangu.
Unapata unajua hizo familia manzi unapata mjunior ameacha bro yake na miaka kama mbao. Ati sasa mimi niko pale ati niko baby class, bro yangu mbigi ako na mtoto mwenye pia ako baby class.
Kwa shughuli kama mtoto brother yako.
Hiyo nini manze unalea sasa inabidi sasa unalea watoto wawili. Wazazi manze waache hizo bana. Wewe mzazi manze usi hawa watoto wameachana difference kubwa jo. Mi bro yangu ni kama mzazi anaweza nichapa na siwezi fanya kitu. Nampigia na kai. Kwani wewe unacheza bro yako, ati uko na bro, uko hapo kama class 1.
Eh.
Bro yako ako na huko miaka kama 30. Wewe bro yako hata kuvaa kama mzazi.
Atakuvunja vibaya sana.
Na unapata ako na kama junior, unapata ako na kama junior na kama junior kake, wewe mmeachana na miaka less than 5.
Si any deputy parent. Eh.
Labda ni mbigi, lakini labda uko hapo class 4, kako class 1.
Mm.
Unapata hiyo difference?
Mhm. Eh.
Mnachapwa nyinyi wote wawili.
Kwa sasa hiyo ni deputy parent juu nani alipia fees ni yeye. So yeye ako na feel kuna the authority.
Ndio nasema lakini hiyo ni difference kubwa sana, wazazi waache hizo.
Ah, hawezi acha. Kwani tulipeleka shule ya nini?
Si ona venye umeachana na kibro wako miaka tu mbili tatu hapo tu zenye ziko sawa, unapata hata hamtasumbuana sana.
Eh. Eh.
Wewe unaweza pata ushamada system bado hujawahi wai rada. Sasa ule una option, una kazi, huwezi mlea.
Basi namli tu kidogo tu. Vitu mbili tatu hivi.
Unamlea na nini na una pesa, una yeye ndo anaweza hata kuja kushika maziwa mbele yako.
Si ni sawa?
Si ndio nasema wasiachane hivyo sana.
Overtaking is allowed.
Yaani wasiachane hivyo sana, unapata ati first born manzako na burden kubwa.
Mm.
Sasa first born na umeachana na bro wako na miaka 4.
Eh.
Unadhani ati utakuwa na burden kubwa hapo kama venye manzi unaweza kuwa umeacha bro yako na miaka 30. Eh, ukimwacha na miaka 30 utamlea bana. Utamlea sana.
Sasa si ndio maana unapatanga first borns tunapeangwa hii responsibility ati ndo usho nini?
Lakini ma first born nyinyi ni watiaji sana.
Hakuna.
Ma first born huko watiaji.
Hakuna.
Ni uongo?
Ai, aje, hebu explain.
Ai, ma first born wengi huko watiaji.
Elezea aje.
First born manzi ni mtu manzi anaweza bondea.
Nyinyi ndio mmetuingia kwa ngori tunatetea, tunawapigania, alafu nyinyi mnasema sisi ndio nini?
Si wote lakini ma first born wengi huko watiaji.
Ayo acha.
Angalia kwa familia nani huko watiaji.
Ati aje, hebu nielezee.
Kwani nani huko watiaji kwa familia? First born ni mtu anaweza hadi kukufunua.
Si wote.
Si wote lakini wengi.
Thank you. Thank you. Si wote.
Wengi ni watiaji.
Wengi.
Ni juu hiyo age gap, hiyo age gap buda.
Ai, majamaa ni ma second born. Majamaa akianga sijaona majamaa wa deadly kama ma second born. Ma second born ndio husumbua kila mahali.
Vichwa, si ndio? Lazima asumbue.
Ai, ma second born manze wanasumbua, lakini ma last born jo akina Sam. Eh,
Eh, Samido.
ma last born manze pia.
Unajua ukiangalia huyu kijana huwezi sema yeye ni last born.
Wewe acha mchezo wewe.
Na yeye ni last born.
Kichapa kifua.
Ah, cheni hizo bwana.
Huyu ni last born huyu.
Ni last born.
Last born apiga hivi nduru.
Wapi mi lakini mimi ni sasa ni wale wa si wengi. So unaona venye mmesema
Behind the mask.
Aha. Behind the mask.
Behind the mask.
venye mnasema first born si wengi wa watiaji, na pia ma last born si wengi wa mafala.
Unveils. Ah.
Si wengi, si wote basi, si ati si wengi.
Last born wengi si mafala lakini kuanga tu big babies.
Acha, kwani wewe utakuwa mtoto?
Hapana.
Na pale hivyo kwa IQ ma last born wako mama nje.
Hakuna.
Imekuwa personal.
Hakuna. Eh, hiyo imekuwa hata personal, lakini hakuna.
Ah, imekuwa personal. Ati nini hiyo?
Hakuna. Siku akina Nyambeki sister yake ndio last born na yeye ndio chopi kwa wote, ukweli ama uongo?
Huwezi compare first born na last born.
Ah?
Sister yako si ndio chopi kwa nyinyi wote, kwa hiyo familia yenu nyinyi wote, hata ongeza budako hapo.
Eh. Ah, kila mtu ni chopi. Kwa hiyo kuna kwa kaka kwetu huyu.
Ai, sister yako ndio chopi kabisa. Sasa sister yako ndio chopi. Uongo ukweli, ongea ukweli.
Oh, kaki kwetu. Ah, kuna ukweli mimi nakwambia kenye iko.
Nani angalia academic excellence so far hadi mali amefika.
Eh, academic. Eh.
Nani ni mwerevu kwa familia yenu? Si ni sister yako?
Ni sister yangu nakataa.
Na exactly, na ndio last born, si ndio?
Hapana, ni third born.
Sister yako ndio last born.
Sasa Kenya High, mwenye kwa nini yako third born. Last born amepeleka shule nyingine huko Kumoshadha huko.
Kwani huyo mwenye ako Kenya si last born?
Third born.
Ai! Ai, mkomboki.
Akaambia huko kwa familia yetu usikiangi kiere.
Mimi najua mimi kwa nisikie.
Punguza kierere buda. Nakwambia usikii, usikii kama vile.
Mimi kwanza ndio last born bana.
Ah, uongo mbaya.
Uishi doko doko hao. Hiyo ni mfugo.
We.
Ah, usikii mimi.
Eh.
Kwani walai mimi ndio last born hapa solo walai?
Ah, hebu ni peke yako tu.
Juu Sami usikii si last born, Sami ni second born, yule ni first born, yule ni first born. Eh, majamaa mko na za ovyo.
Ah, ni first born. Ah.
Mko na za ovyo.
Ay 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 ay.
Walai, watiaji.
Ah. Ndio maana unasikia wanasema ati si wote, si wote.
Sikize hao, sikize hao, sikize hao.
Unadhani mbona wanatetea si wote?
Juu vile uko hapo.
Enyewe juu kwa hapo.
Eh.
Ma second born lakini, ma second born husumbua.
Anyinyi tukulanga kichwa nyinyi maumbwa nyinyi.
Eh, lika kuna Sami, sasa ati Sami ndio anasumbua kwao.
Na katu uongo man. I think mwenye mwana Samia hata kubali atakataa.
Sasa basi, jua hivyo. Jua hivyo, jua hivyo. Hao kwa kina Sami kila mtu ni mzuri. Ako na sister mbigi manze pale mzuri kabisa.
Wallahi.
Eh, lakini ako na mabro.
Ah, kwanza uko na big, nakwambia every firstborn wants a big sister, lakini tunanga with the big brother and the big sisters. So apparently, si ni kweli?
Hii kizungu imekuwa mingi.
Si ni kweli?
Wewe choko wewe upande yako iko hivyo.
Ama ni uongo?
Ndio.
Hata uongo ati nini?
Tunaambianga kila firstborn tunataka big sister.
Aya hataki.
Especially a boy child, eh.
Usikie hataki, unataka? Ngori.
Yeah, would.
Unasikia?
Big sister.
Nataka nibaki hivyo.
Ajolai.
Ndio una kwa second born, so yeye ndo anakuchunga chunga.
Ai wa sister wewe masista ma first born wengi ndio watiaji kwanza kama hujui. Walai.
Sasa first born huko ati
Eh, masista wa first born wengi ni watiaji, wale mavijana ndio si watiaji.
Sasa ni kama ungekuwa mtiaji.
Ai sister wewe ni watiaji. Uliza Sami, si ndio Sami? Ongea tu kweli. Masista ma first born.
Alikuwaga mteja akiwa mdogo, sasa mtu mzee.
Anakuwa mzuri, anakuwa poa.
Lakini wewe mbona hujai kuwa mtiaji basi? Masista ma first born wengi ni watiaji. Alafu pata wameachana na hizo miaka mingi hivyo. Eh, inakuwa ngori.
Ah, hiyo sasa age difference ndio inaingilianga. Sasa ingine unapatanga wewe nimekulelesha, huwezi niambia shit, jana feel kama ni mzazi. But kama tuko na age group hii kiasi hivi, ai itakuwa nini?
Eh, hii age group yetu ina mambo, iko sawa. Iko sawa.
Iko sawa, juu ukiniambia first born ako 30. Sawa. Second born ako 21.
Wewe jua hiyo first.
Utamvaa juu utakuwa like mtu nimemlea for a while.
Hebu imagine sasa. Wewe ndio sasa huyo mmeachana hizo na hizo miaka zote, alafu sasa huyo mjunior, huyo mwenye alikuwa sijui class 1 na bro yake ako na miaka 30.
Unaniambia nini? Ah.
Sasa imagine sasa ile time huyo boys ako na hiyo miaka 30. Bro yake ako na miaka 60 basi ako na hadi wajukuu. Eh, hiyo age difference haibambi.
Sasa ndio maana anafeel kama deputy parent.
Eh, hiyo difference ni kubwa sana.
Anafeel wewe nimekulelesha since ukiwa mdogo, hakuna difference kubwa na mimi.
Hata miaka zisifike 10 basi. Eh, lakini saa familia za hizo za familia za kitambo manze unapata first born manze. Kwanza third born, fourth born na sixth born wameachana mwaka moja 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 moja. Eh, wao mashosho wetu walikuwa mboka la. Eh, si ndio?
Basi ni hivyo, si mtu akijipanga pole pole, I think unaweza fanya hivyo.
Hakuna hapo hakuko polepole mjamaa.
Ah, wewe nikuulize for now.
Hizo enzi unapata familia moja iko na watoto 14. Bwana, watoto 14.
But hakukuwa na
Si ndio, si mzee alikuwa ready.
Na
contraceptives.
Mzee alikuwa ready.
first born na last born wameachana na miaka mbao.
Unajua family planning zimekuja juzi.
Na wako watu 14. Unacheza wewe. Unapiga hesabu, watoto ni 14.
Sawa, but mzee alipiga hesabu yake regardless, alipiga hesabu yake.
First born na last born wameachana miaka mbao. Kila mwaka manze ule mzae manze ni mwaka moja anaruka hii, anaingia tu chak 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 ka.
Sasa guza guza, si kwani si bibi ni wako.
Sasa mi nimegrow na uncle yangu kama cousin yangu sasa.
Sasa sikia hizo familia.
Nimekuwaga nikidhani nini? Huyo uncle yangu ni cousin yangu.
Hata unashtuka.
Umegrow na uncle yako kama cousin yako.
Sikia hizo familia wewe.
Eh,
Sikia hizo familia. Eh bwana, hizo familia zingine tu genje walai.
Sema haiwezi.
Sasa hiyo sasa unapata huyu kijana ndo analipa tax bado ako na miaka 30, analea sasa ule mjamaa. Yeye na mjunior, analea ule bro yao. Labda ule bro yao sasa alishakujanga akakuwa kiwete. Unajua venye hizo mavitu za mshahara ziwe vibaya vibaya. Jamaa akakuwa kiwete ati sasa tokangi kijani.
Utrend, utrend.
Sasa unapata sasa huyu bro ya miaka 30 ndo unampeleka OC, ndo unamfanyia nini? Unapata mtoto wa Karens. Kama huko mtaa yetu kuna mjamaa fulani ashaikuwa alikujanga akakuwa blind macho moja. Na sijui macho ingine sijui ilikuwa ilishakuwa blind akakaa sijui kutoka lini mpaka lini hajaiona. Sijui mtoto wa nani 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 mahali mleanga sijui nini ndo anakuja anampeleka OC. Unaona lazima utalipa tu. Sijui alimchukuanga kwa kitesa. Yaani story nyingine refu, lakini sasa juu yeye ndio wako, yeye ndo anampeleka tu OC.
But moshoza kuna tuna anything would to petty petty, but the drama ndo atakanga.
Alafu unakuja unasikia baadaye alimlipanga, alafu unasikia alimlipa na shamba. Eh, mshahara manze. Unasikia aliambiwa shamba sasa nimekupea. Akanikako. Hizo ndio fomu za mshahara usikii.
Si za moshadha, si za Nairobi.
Huko Kalama Kalama huko kwa kina Sam. Sasa Kalama
Samido.
unajua kitu fani hiyo place uko yao.
ni wa hakuna.
Walai.
Hakuna. Sasa mimi ndo nakwambia mimi nilijulia wapi kama si boys nisingekuwa najua Kalama. Walai. Nyams kwani uniamini? Mimi ni kijana wa town.
Ah. Mimi ama wewe ama sisi?
Mimi ni kijana wa town, mimi sijui Kalama.
Ah, ni sisi.
Mimi uboys alifanya nikajua Kalama.
Sema walai.
Walai.
Ushaisomea Nairobi?
Si ndio?
CV yako ukitoa kuna jina ya shule ya Nairobi hivi.
Hapana.
Nini hiyo?
Walai usikia kina, usikia kuuna walai. Bwa, wenyewe kwa CV huwezi andika class 3. Unajua class mbele class huko na nursery hizo zote mpaka class 3 nilisomea mjini. Hata kino sikusomea mjini, nilisomea Ngabul. Eh, bana.
Buli Kajiado.
Ati bull.
Bana nimesomea Bull bana.
Kijana wa Kajiado.
Na flock bull kwa saidia Kajiado.
Karibu na Ngong ile area.
Sikia jina Mbulbul.
El Bulbul.
Ile mtaa ni deadly.
Eh.
Ile mtaa.
Hapo kuna masimba huko.
Wewe jua ile mtaa ni deadly.
Mbona hizo nizo za chunga kambi.
Eh, lakini choko wala bull ni deadly.
Mbaya.
Ai bull.
Hiyo ni ghetto deadly.
Eh, bull ni mbaya. Bull. Ai bull ni mbaya. Wewe bull ni mbaya, mimi nakwambia bull ni deadly.
Bull za kuhusu bull.
Bull ni kwanza kuna zinaitwa statistics zishaipigwa miaka fulani hapo kitambo kitambo 2013.
Eh.
Bull ndio ilikuwa mtaa iko na watu wengi wako na ukimwi.
Ah.
Eh, mimi nakwambia bull ni deadly.
Hata juzi tu.
Hata juzi ilikuwa hivyo.
Eh, hadi chief alikuwa amesema watu wasipatikane na wasichana.
Si unaona, unadhani angeenda kwangu uongo. Sikia ingine, survey bado inaendelea.
Bull bull.
Kai, nyamje bull.
Eh, bado niko
Eh, machifu kuwa na kazi ngumu.
Eh, cha kazi ya chifu ni ngumu walai. Bado kazi ya chifu ni ngumu.
So, oh, sasa kwa chifa
Kwanza mtaa kama hizo.
Mbaya.
Unajua mtaa kama hizo machifu wako mboka mbaya sana. Eh, nye kazi ya chifu ni ngumu.
Yeye ndo anafaa kuambia watu nini? Wasitoke nje kuna simba. Sasa ndo hiyo hakuna cha
Mbaya.
Hiyo inaeleweka kuliko kesi za kudeal na bola ati na kama ati huyu bwanangu nilimpata na house help.
kupatana na wasichana.
Makesi alafu wako na mimba.
Ah, hizo iko afadhali, like hizo make sense kwa chief. Kwa chief.
Unajua kwa hizo mamtaa hiyo riba itajulikana na kila mtu, hadi mzee wa nyumba kumi.
Ah, kwanza Moshadha. Moshadha ina
Si ni kama hizo ghetto, pia hizo ghetto inakuanga hivyo.
Mbulbul si ni mushadha.
ah.
Ati wewe si moshadha hivyo. Huyu haja huyu jamaa sema ati bull ni moshadha.
Ah.
Eh, lakini kwa bull pia kuna maocho huko ndani ndani. Kuna watu wocha kwa ni bull. Eh, bull lakini wewe bull ni mbaya. Bull ni madhegi nini nini. Vitu kama hizo tu zile za ghetto fulani tu hivi.
Eh, sawa.
Sasa wewe ushaanza kulipa tax wewe kwanza wewe mwenye uko mboka.
Eh, buda, mimi niko ready kwa system. Mimi nikaa ndio nimeingia Illuminati vizuri.
Unalipa kuilipa.
Ah, mtu wangu, mimi sasa kitu imefanya tuko sana watu wengi ni hiyo peke yake. So niko okay.
Unapata pale mtaani umewekwa hadi majukumu, umeambiwa sasa kuanzia leo wewe ndio utakuwa unalipanga token.
Sasa ona goje buda. Mpaka shosh, by the way, to be honest.
Ah, sasa ule amekuja sana bwana.
Lazima waambie, "Hey, thank you shosh, bla bla bla."
Kwa thank you kwa nini?
Unaambia tu asante tu nakwambia.
Ya nini?
Uko kwa maombi sana, wewe jua.
Ah, wewe unajuaje alikuwa anakuombea? Sasa shosho yako unampea asante ya nini maana ndio nimeingia mboka. Si utulie hata nikajishike shike maziwa nijipange.
Unampea tu.
Ama kunaendangaje?
Eh, dagi hivyo.
Aya, shosho yako.
Si ndio? Maana wazae.
Ai we bana we, ai huko tumeenda sana. Shosho yangu hata maintain kidogo bana we bana. Mimi kwani ai watoto wake hawakumjenga hiyo kitu.
Amekula miaka mingi. Amekula miaka mingi. Akija lazima kuza ya mjukuu. Mjukuu lazima aguzwe. Unaangalia sasa tukiwa Luhya, Wajaluo, Kisii.
Unajua mimi sije.
Sikia, Wajaluo, Waluhya, Kisii. Lazima uguzishe shosh kidogo hivi ubari.
Waluya. Mluya akikupe story alafu akumbuke hajakwambia.
Hata I'm very sure Wasapere wafanyanga hiyo pia.
Mluya anakupe story alafu anamaliza alafu anakumbuka kukuambia ndiposa mnaanza story mpya.
Tipo
Nakwambia ndiposa kwa manake ausikia hiyo Kiswahili ya Waluya?
walakini kwa ngori hata wakosi na wana compete.
Ai Waluya ukiwapata pale wakiisha wakituma salamu.
Wana compete, wana compete. Habari yako.
Waluya ni wa deadly.
Nipeleko hii kitu bwana.
Sasa hadi manko wako sasa unawachunia kenye unawachunia.
Ako bado, ako bado.
Ni shosho.
Si family tu.
Nani sasa mzing mkoro mshosho.
Azimu niliguzia kitambo tushamalizana jo.
Uko unaguzisha hadi mheshimiwa. Mheshimiwa ndo anafanya kwa ananiguzisha. Mimi siwezi mguzisha hata kwa budangu. Na ni mheshimiwa.
Si unamguzisha tu.
Ah, walai mimi siwezi mguzisha walai.
Si
Si saa hii bana. We ukiwa youth man hivi unafuna sikia wewe unataka kutoka mtaani.
unafanya nini? Mimi ndio first boss, ndio nafanya pole pole. Ni process.
Ah, si kwanza utoke hata mtaani.
Unataka kuwa na keja fiti kama hiyo, unafanya nini? Pole pole. Ama aje leni.
Si utoke kwanza hata mtaani.
Ni hivyo tu.
Si buda sikia
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo pole pole save save nini unatengeneza do.
budako point yangu
Na shoot na mabase kama hapa.
ni budako ateseki. Mbona unaanza kumchunia na ateseki kwanza? Hajafika kwa kuteseka.
Okay. What if I alikuwa back so okay, tuseme tu unarusha mkono.
Siwache kwanza nijiunde kwanza hata nijenge nishike keja.
Ndio maana ya black tax.
Hapana. Narudisha mkono. Ah, si bado masaa haijafika. Hiyo mjamaa ako na doo. Ngoja ile saa hiyo.
Kiasi inatakaga unaanza ukiwa saa hizi.
Acha usijijenge kwanza.
Anza mapema.
Yes.
Kufanya nini?
Kuna time hawatakuwa bro.
Yes.
Ai, shida yao, so kuna pesa yao.
Oh, ni mheshimiwa ako na pesa. Mheshimiwa anakula pesa mingi kuniliko. Na alei ashamaliza
Umse
Leo unasikia ma second born zako ndo anapiga nduru.
kunilea. Wala ukweli lakini sikia situation lady, sikia situation.
azi, umse amekuwa na miaka 40 ya kusaka do.
Budangu ni mheshimiwa, sawa? Budangu ni mheshimiwa, budangu anakula kama triple pesa mimi nadishi.
Ex.
Sawa? Budangu anakula kama tu, mbona nikuje nimchunie na yeye alei? Mimi nalea labda masaa yeye alei alishatulea sisi wote tushatoka hapo kwake. Na mbona nakuja ati namchunia thao mbili? Huyo ni ujinga bana, acha upuzi. Thao mbili namsaidia nini? Hata hivi uende mtaani na shope tu.
But okay, alikuwa ex mheshimiwa. Sasa hii ni before, hii ni before. Sasa hii ni aje.
Ah, wewe sikia, hii ni situation yangu wewe bana, naongelea mheshimiwa. Hii situation juu hatuongelea unacheki piga difference ya manze mtu nyinyi mmelelewa ghetto hamjaitoka ghetto nini nini.
Acha
Unapata saa umekuja umeushika rada, unakulata kasoka wanchwani kaso mbili. Pale ni fair kabisa manze kuchafua mokoro nini hata unamchuja pale ghetto.
1 per month.
Unapiga tu hesabu pale unafaa unamchuja.
Oh, hiyo inakubalika.
Unawezi linganisha na mtu anaishi ghetto. Huwezi piga hesabu na mtu kumtoa ghetto umlete hapa nje nje fiti. Hata itakucost kitu. Si wewe unakula ka 70, mzee wako anakula ka 240. Ati unataka kuja kumchunia, unamchunia nini bwana? Acha mchezo wewe.
Maziwa.
Acha mchezo. Yeye ndo anafaa, huyo mzee bado
But funny thing,
Mzazi ajiwe.
anafaa kuwa ananilea. Bado anafaa kuwa anakaa hivi anaona acha nitumie kijana wangu kitu.
Walai.
Sija bana ndaifika hapo lini? Wala hiyo tu si kama huwezi linganisha na manze mokoro manze anaishi huko ghetto nini ama mshamba.
ina make sense. But sasa najua tu all in all is an African culture, black tax lazima ikue from hadi kuna resolution tu pole pole.
Ina make sense, si ati kuna venye. Wewe jua lakini lazima utakuja kuilipa.
Hivyo unapatanga una kwa mbuda.
Ule mzee atakuja ende retire mjamaa, sasa hiyo ndio masaa yako sasa ya kulipia.
Sasa si before your time ifike, acha niguzishe tu.
Ako pale pale Moshadha anakuambia manze fanya hivi. Hii wewe ndio unafanya hivi. Unajua hiyo ushakuwa buda uko na hadi unalea bana. Unaambiwa bana manze nunua hii kuja na hii. Na unapata ai pale ni kitu si kitu ya upuuzi, ni kitu manze unaenda kutoa maziwa.
Ah. Ah.
Pale sasa ikifika hapo unatii tu.
But anyway.
Lakini sasa ukiwa youth man hivi. Ukiwa youth man hivi manze wewe mnunulie tu sukari bana.
Sasa ndio hiyo sukari.
Lakini nini nakwambia baba?
Eh, mi hadi sukari naendea kwa mzazi.
Wama
Nikitoka kwake ndo nabeba sukari zake nikirudi kwangu.
walai by the way.
Adamana ni kombo. Hapo unafanya kazi ufanye upuuzi. Unajua
Ah, wewe kuna mtu anafanya kazi anafanya hivyo unacheza hujui watu.
ati madem lakini si ndume. Ndume ndume, yeye ndume ni ngumu.
Ndume kwanza ndo anafanya rahisi kuliko demu. Wewe ni dem na umeolewa na unataka kubeba shope kwa mzazi kwa na zenyu wewe na mtu wako.
Haujaelewa bado.
Mimi kama YouTuber hata naweza kuwa nimeoa lakini sichukue. Mzazi anafaa anaona YouTuber.
Nasema scenario chiki, nasema scenario yenye dem hajaolewa. Achana hata ya ameolewa.
Oh, lakini kama umesikia.
Kama hajaolewa anafanyanga hivyo. Ah, wengi very well. Baba kwanza kwanza shika hii pesa, fanya shopping.
Ah, mimi nitafanya. Mimi nitafanya.
Hiyo mshahara wako usiguze. Kwanza shika hata ya rent.
Mimi nitaenda.
Ah, wanaume fanya upuuzi.
Mimi nitabeba.
Mtatii.
Kai shope mtaani. Mimi Nitabeba ati naenda mtaani napata kuna mangau mingi hapo. Na mimi napiga hesabu mazee sasa nikienda hapo mazee narudi mtaani after kama mwezi ama hiyo ngao ndawaambia ngao mtaharibu mtaharibu.
Ah, nawasaidia kuconsume vibaya sana.
Mtaharibu hii hamwezi maliza.
Acha nibebe.
Ai, mimi nikienda kualiko na wako watu watatu na mimi niko one man, wewe unacheza.
Huwezi compare mtu amefanya kazi miaka 40 na mtu amefanya kazi miaka 2 kama mimi.
Wewe umefanya kazi gani miaka 2?
Sikuuza manini?
Oh.
Songa na mimi sasa hivi niko ya pili sasa.
Mapicha zangu, picha za mguu.
Uko mwaka ya pili sasa hii?
Ah.
Ai, sema walai nyamso walai.
Walai.
Na bado sisi tuko jobless. We hatu fight the same battle.
Ah, kwa sasa angalia sasa mimi natafuta pesa yangu
Jiongelee wewe.
Ah, mimi na uko kwani wewe uko lakini huyu jamaa ananiambianga yuko jobless na anafanya kazi tu usiku pekee.
ya niko hivi.
Sam amesema anauzanga fit pictures.
Ah, huyu jamaa
Ukikuwa na mguu smart hivi lazima unini.
lazima ai
Yeye hapo hawezi uza. Wala hawezi uza mguu, angalia tu.
Eh. So nikuulize ni foot fetish ama ni mboka?
yako unaweza uza.
Eh?
Yako unaweza uza.
Si ndio huwa nauza.
Ngoja, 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 ngoja.
Kwani hata hadi miguu anaangalia inches. Juu miguu yako iko nao tu ni kwa watu kubwa. Huyu jamaa anadunga namba 9 wewe unacheza.
Si ni sawa, si ni sawa.
Labda huko pia miguu anaangalia inches bwana.
Ngoja. Hii story ya mguu hii, hebu turudi hapo kwanza. Ni foot fetish ama tu ni mboka?
Unaona huko majuu wanauza wazungu ni malaya ati wewe, wazungu ni wafala sana.
Ah, naelewa mboka, naelewa mboka.
Unataka kuniambiaje unapenda kuona miguu?
Ati nini hiyo?
Sio hiyo fetish ati kuna watu wako na fetish ya miguu. Wewe unataka kuniambia ati miguu unabambika sana kuona miguu?
Iko, iko. Iko Italiano, Maswiss huko, Maswiss.
Mimi niko nayo.
Unabambika kuona miguu? Acha ujinga.
Wewe acha mchezo.
Wewe unabambika miguu zitakubambia nini?
Hiyo ni tabia ya kizungu.
Wewe huwezi kuwa ati unabambika kuona miguu.
Wakasema why you gay?
Eh, wenyewe wewe ndio should I call you mister?
Ati
And why? Oh yeah, should I call you mister?
Eh, huyu jamaa ni bamba. Sasa ati jamaa unapata kwa hadi OnlyFans ananunua miguu.
picha za miguu.
Ah.
Ati
Picha za miguu ni bei.
Wako.
unaona miguu na mbao.
Ni do, bro, ni do.
Picha ya mguu ni bei.
Unaona miguu na mbao hapa mguu si mguu huku si mapaja. Si mapaja.
Eh.
Mbao,
Unaona mguu huku.
Chini, chini kwa chini.
mbao, unasikia fiti.
Kuna mtu akiona mguu hata anasikia fiti kuliko kuona jegi.
Ah, na unanunua mbona miguu zinauzwa kwa OnlyFans basi kama umbao?
Eh?
Miguu zinauzwa OnlyFans ya nini kama umbao?
Si ndio ya pesa mingi hata kuliko jegi.
Ndio warm up. Ndio warm up.
Ati una warm up na miguu hizo ni fetish gani nyinyi mnakuanga na?
Ndio.
Wewe ati si ndio?
Warm up alafu si ndio?
Oni mwa hata wewe ni support. Ati unaona miguu na wewe acha mchezo.
Sasa si ni ukweli. Vile kuna mambo pendanga jegi.
Pia akona foot fetish Loki.
Eh, cheki vile mademu penda, cheki vile si pendanga jegi na haga, na wanapendanga miguu.
Eh, eh. Ah, lakini wewe fikiria.
Kwanza pake hii polish ya white, ani hivyo.
Unajua
Unaona sema
matiti ni matiti, haga ni haga, lakini miguu.
Hata miguu buda.
Oshe, mimi niko nishaona dem ako na kucha hapa, kucha imepigwa kona hivi na kachisel. Unajua chisel zile moja.
Sasa ndio maana hizo ndo sasa huwezi taka.
Hiyo wezi, unatakaje hiyo? Sasa kuna ziko perfect.
Hiyo ndio sasa inakuik.
Unajua venye miguu zinakaa vibaya kwanza kidole kadogo.
Hiyo ndio inakuik.
Watu karibu 99% ya watu najua wananga kucha kwa hii kadole kadogo.
Wengi, wengi.
Wewe acha, wewe jiongelee.
Na kuna wenye ako nayo.
Uko nayo?
Sikia, sasa kuna wenye ako nayo.
Wewe una kwanza wewe, si utoe yako.
Sasa kuna wenye ako nayo.
Kama nauza picha za siwezi kuonyesha miguu zangu. Hii ni biashara, hii ni stock.
Wewe malaya.
Oh! Wewe unataka biashara hizi miguu zote wana hizi ni 2000.
Ati ni stock.
Hii 2000 hizi. Hii kwanza inaweza 500 shapata 2000.
Hii shughuli yako hatuwezi, hii shughuli yako haiwezi kula stock. Hiyo ndio hii shughuli yako ni fiti.
Eh.
Hii shughuli yako haiwezi kula stock.
Ah, anaweza kula stock.
Hawezi kula stock la wewe unaweza kula stock. Ati unajiangalianga tu hivi una mbao.
Leo kama ingekuwa kama wewe Sam, ingekuwa madate madem mengine ngori ngori mtu wangu.
Huwezi. Kwa nini je hiyo kichwa?
Ah, niko na many ideas. Kwanza niko na wengi kwa akili ndio tu papa hizo ni pesa.
Hii mguu inasichana hivi.
On God. Sasa tu wademu wangu marafiki tu. Papa inapata domba.
Ona, hebu onyesha Nyambeki mguu yako.
Ah, hii ni stock bana.
Ah, baya wewe acha.
Wapi unaona?
Ndio ile peleka mge. Wewe acha chorea chorea.
Ah. Kwani we umeingia, acha nikwambie unaweza ingia OnlyFans utofautianishe hii ni mguu ya demi ni mguu ya boy.
Chorea chorea. Ah, chorea chorea. Si uko mkomboka eh.
OnlyFans utawezi jua.
Mkomboka. Ah, ndio maana kuna gay, ndio maana kuna gay people buda.
Mtandao. Sikia, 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 sikia. Mimi nasemaje, unaingia mtandao.
Eh.
Miguu zimepigwa tu picha. Pap, miguu pekee.
Utajua hii ni ya mwanaume ndio jina ya demu.
Utajuaje ni ya demu ama ni ya boy?
Utajua.
Mzungu. Utajuaje ni ya demu ni ya boy?
Uko ni kipofu utajua.
Aje.
Ah, si pole.
Utajuaje saa mimi ni ya boy, hii ni ya demu?
Si pole. Utajua.
We kuna ule dem kama kuna dem fulani tulionanga huko manze alikuwa amekauka. Alikuwa na mguu fulani hivi anaka defender. Huyo mdem na mguu yangu na mguu yo dem. Ni ya nani inakaa ya dem?
Wewe anaka defender.
Wewe mdem hata mguu yangu ndio inakaa ya dem.
Ndio maana nakwambiaje?
Hebu ngoja.
Tukitolewa miguu hivi.
Wewe ndio dem fulani nilimwambia kuna miguu supu.
Hapana, kuna mwingine hapo manze alikuwa bazenga kafupi hivi. Kalikuwa kana N'Golo Kante kabisa.
Eh, yaani N'Golo Kante mtu wangu, hakuna mtu mwingine ungechagua.
Kafupi keusi kalikuwa kamejaa. Lakini sasa ilikuwa na haga.
Adama Traore, ungesema tu ni N'Golo Kante.
Ahaga, ule dem alikuwa na haga fulani lakini hiyo haga miguu inakaa.
Huyo ni Adama huyo, huyo ni Adama.
Unajua zile jinare fulani ni jinare lakini imekutight kutoka hapa kwa magoti kupanda. Haga hata isongi hivi.
Aga tu iko hapo.
Focus.
We imejaa tu aga manze fadho mende.
Imejaa.
Ai fadho mende imeko hapo tu, lakini mguu. Dem kama huyo atutolee miguu tuweke hapo, utajuaje mguu ni ya dem, mguu ni ya boy?
One.
Mimi hata ndo utaniita dem. Utasema nipe ile. Wewe bana acha bana, chukua ya huyu. Chukua ya huyu bana. Hiyo ni tabia gani?
But anyway, si hivyo so
Lakini watu kwa hiyo shughuli wanakula maziwa.
kina sama hapo.
Eh. Samsung utawekea OnlyFans yako hapo subscribe.
Sasa sio pesa ukipata si unatumia mkoro kitu.
Niweke link.
Eh, weke link hapo subscribe bana.
Watu wapata mboka hapo hapo ndani.
Manze unapata hadi wanaitisha custom manze wanakuambia tebu inua hiyo kidole.
Hustle is a hustle. Watu wewe jua.
Mlijuaje kuna custom?
Sina nimewafikiria tu business idea, si unajua akili yangu ni bigi.
Umesubscribe ama uko
Jamaa ako huko ndani bana.
wewe ni subscribe ama wewe ni content creator?
Ah, kumbe ni follower. Ah, follower.
Ah.
Ay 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 ay.
Hiyo ni akili tu naweza fikiria kama mwanabiashara.
Na vile umeikana nikaa hivi. Na vile umeikana hivi.
Ai.
Walai.
Kwani mask ni ya nini?
Ai.
Ah, bro, lady alikuwa tunajua.
Kwa
Kumbe kuna follower hapa.
Huwezi kuwa unajua terms hivyo. Huwezi kuwa unajua terms hivyo.
custom kwani wewe nikikwambia nimecustomize mrenga yangu na maanisha nini?
Ah, acha kuona mjinga.
Ah ah, custom ninaitisha naagiza design na dai.
Sasa ndo nakuuliza tu swali moja.
Eh, uliza.
Wewe ni creator ama wewe ni subscriber?
Ama mnasema si afai kuwa bright hivyo.
Ah, bana, kwani mnani underestimate?
Tunashikia hapa shanga eh.
Una underestimate powers zangu bana.
Unajaribu watch. Unajaribu watch. Eh, buda.
Ai, kwani siwezi kuwa mdeadly hiyo design?
Ah, jaba.
Ai, wale usikii naweza.
Jaba na si asurba.
Hiyo ni idea tu ya kawaida tu mtu kama mimi anaweza fikiria, unacheki?
Ah, ah.
Walai.
Ah.
Lakini penye mmejuaje kuna custom pia yenyewe wengine?
Custom ya? Custom ya nini?
Eh, eh.
Wewe sawa.
Sikia Nyambeki ati anauliza custom ya nini? Sikia ati Nyambeki anauliza custom ya nini?
Abu rewind, rewind.
Si custom.
Customer, customer.
Custom.
Ah.
Ana
Jump to the next.
Bado uradi.
anajifanya mjinga.
Eh, ati tumuelezee. Ati sasa yeye anataka kusema asionekane alikuwa anajua custom.
Alikuwa
Custom ni pale kama Sami manzi ameweka OnlyFans yake, manzi anapiga hizo picha mguu. Anaitishwa na nguo sasa, sitaki kuwa umeweka mguu hivi, niweke mguu hivi.
Oh wow.
Ati oh wow.
So, oh, so niweka mguu na mastingo.
Eh, venye sasa mimi kama manze fan nadai.
Sasa tu custom age singeelewa haraka. Custom, mko na custom. But anyway, na kungaa. Eh, sasa umesha kupata mtu anambia, "Eh, mguu ni supu." Eka hivi, eka hivi.
Sasa siku mwenye unachapia naye anaweza kwambia sasa sitaki unitumie venye unatumia ikiwa hivyo, nataka unitumie ikiwa hivyo, utatoa wapi huyo mjamaa?
Apiga na angle, sika haga. But ni hivyo,
So unapata huyo mjamaa lazima ni Sam anafanya hivyo haraka haraka. Anaambia piga huko umekelea kwa kichwa.
Anyamboka ni mboka manze.
Unaona jamaa ndo kuna mado. Jamaa unaona atokangi nje, jamaa fanyangi nini?
Umeona unaona wenzetu kina Khalif Kairo, Azziad pale, wanajaribu every level best wapate kichele.
Hata mimi najaribu.
Na kupata kichele kuna mtu unataka pia.
Hata mimi najaribu sana.
Sawa. Ndio maana black tax kwa venye inapea watu pressure sana. Sawa.
Lakini wewe jua majamaa ndio unaona wanajengea mokoro keja, unashangaa we. Jamaa tumeachana na miaka 2 lakini ushajengea mokoro wako keja moshadha. Kwani unadu nini?
Si ndio?
Kumbe manzi uko na ring
Mimi naishi kwangu.
Bado ujue hata keja zako bado tu ni yako tu bado.
light kejani.
Juu unataka tu hapo tu bado.
Kumbe kuna hapana wewe, lakini una get point yangu.
Si ni kweli? Na get point yako but sasa African culture kwa venye tu ni vile wasimake it iko toxic.
Lakini imagine keja si ni moja na mko junior.
Unaona? Mimi nakataa kutoa lakini usifanye iko toxic.
Keja ni moja, keja ni moja lakini mko wa junior sita. Hamwezi achiwa nyinyi wote hiyo keja.
Unaweza sema mwenye mbigi ndo analidio shio analidio keja.
Sana sana hata skin last born huachiwa kwa hizo mafamilia bigi bigi.
Ah, uongo bra.
Walai, first born ana expect wa kueshajijenga. First born ameachana na last born na miaka mbao, na last born amekaa hapo kwa mzazi mpaka hizo miaka mbao.
So kuniambia.
Sasa first born alishahama, last born ndo amebaki hapo. Nataka kuniambia last born first born atoka kwenye hiyo uishi, akawa achilie kijana hapo na kijana ameishi kana mkoro hapo hizo miaka zote.
Ah.
Unapata kijana ako na miaka mbao, huyo kijana ndo ama inakuangaje mshahara?
Nakupata, yes.
Wewe mtu wa mshahara.
Ay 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 ay.
Sinakuanga hivyo. Si ndio?
Mambo ujinga.
Wewe changia bana, wewe ni wa mshahara unajua venye inakuanga.
Peleke na rada.
Umeanza kuharibu jina na wewe CV yako haina GI, haina shule ya nini?
Sasa bonja tunaumia.
Shule ya Nairobi.
Sawa, lakini kwetu si huko. Lakini si ni kweli, lakini si ni
Si
Lakini
kweli.
fadhom.
huwezi kuja last born na amekaaga hapo.
Si exactly inakuanga hivyo.
Kama ile example ya miaka 30 difference.
But ni different tu.
Eh, na last born amelelewa na mzazi. Sasa hivi tuseme last born mzazi ana pass, last born ako na miaka 22.
Mzazi ako huyo first born ako na
Ule jamaa ako na miaka 61. Atoke kwenye anaishi alishaoa, atoke huko akuja kuchuje kwa nyumba ya mokoro. Wewe ndio utapata tu umeachiwa hapo.
Una get?
Sawa, nakuget, but sasa mimi najua tu all in all, si first born tushaanzishiwa already, so kulani kuna system tu.
Eh. First born hakuna kitu anasema. Huyo kwanza huyo last born ndo hajatoa hata sumuni hapo.
Tu ni vile sasa.
Yeye ndo amezikula tu. Huyo last born hajatoa kitu, hajaishi kwa mboka. Ampata huyu boys fulani na sister fulani labda ndo alikuwa analea mokoro. Labda hata ndo alimjengea hiyo keja. Sasa unapata amejengea kabro kao masaa yake. Kwani ni kesho. Hivyo ndio iko tu.
Ah, but black tax ni lazima. Hiyo hakuna kuepa. Mimi kwanza najua
Lakini wewe unacheza hata
Sasa ingine ngori ni ile ya ukiishia nini?
mali niko. Aleni naweza elewa hiyo issue yetu, by the way.
Ukiishia majuu.
kwa nini? Mbona tusielewe?
Gani hiyo?
Hiyo black tax lazima ututu chomoe tu regardless.
Lazima.
Brother akaambia buda asikia njaa.
Ati jioni first born. Unasema hivyo ati jioni first born.
Sina ukweli. Sija ana relax, ana relax.
Muulize kama anachomoa. Muulize kama anachomoa.
Bana siku hizi nachomoa, tangu nihame.
Sema walai.
Madhe.
Wewe tebu ninunulie.
Sina sukari.
Kai mimi sijafika hapo bado.
Sina nyama.
Eh. Sijafika hapo na sifiki hapo anytime soon venye najiona.
Mimi nangoja tu nipate kichele vizuri.
Eh.
Ndio ndakuwa sawa na. But for now na feel bado naguza guzwa man, naguza guzwa.
Wanakuleta mbio. Unaguzwa guzwa utatii. Kuguzwa na utaguzwa guzwa.
Hiyo kichele chele inakuwa na design zote. Tu ndio sasa ile uko nao unaanza na hiyo kwanza.
Usikii kuguzwa na usijali utaguzwa guzwa.
Zingine za tu pole pole na time.
Kuguzwa.
Aisha, hii ishaanza. Hiyo hata ina form
Mimi nitakakaa, nipe miaka kadhaa. Hata zimepita tano.
tuseme tu kama miaka the next 5 years hivi utakuwa ushaanza kuguza guza pia, naambia kijana bana, iko pia nyama choma.
Ai. Eh, lakini wewe walai unacheza ile design manzi unafika mahali mpaka unaenda kukata na mzingo wako.
Unachomoa buda. Ah, budangu hizi.
Eh, walai lakini wewe budako ni mtiaji. Eh, budako wewe ni mtiaji bana. Eh.
Unaona tu kunywa pombe na kwenda kunywa pombe. Na unakata akatangi maji.
Budako kata ama katangi. Ana atol.
Hiyo ni katu ruta tu chai, chakula tu healthy healthy.
Atol ile atol atol.
Ah, labda tu mokoro, maybe wine wine hivi na ni ile tu occasional.
Budako hata wine hawezi kata.
Ah, hiyo ina mama kichwa mbaya sana.
Sema walai.
Ah, mbele ya saja.
Sasa unaona.
Si ni ukweli.
Budako ni mtiaji wewe bana.
Si mtiaji, tofauti.
Imagine angekuwa mtoto wa Lambo.
Sasa ni tofauti.
Walai, wewe Lambo anaingia kijani. Lambo kama Lambo sasa Lambo ni buda mtu. Lambo mjuni wake kuna miaka mbao. Lambo anaingia kijani anaambia mtoi wake si tukiwashe good morning. Lambo naye hapo.
Sasa jua Lambo na mzani tofauti. Wewe huwezi compare lifestyle ya gangster na mtu mwenye ame release from a humble background.
Sasa hebu imagine Lambo. Lambo ako na tati hapa ya Mike Tyson.
Ni hadi kunichukue picture mahali.
Deadly. Deadly Lambo unacheza na Lambo. Lambo wambo wa Lambo.
But sasa jua nakwambia huwezi compare mzee na Lambo. And those are two different people.
Sasa mimi mzee wangu hu abuse. Sasa sikia, mimi sasa imagine ati nafika mahali.
Wako abuse good for you, wangu abusing.
Ati good for me.
So iko na pros and cons.
Wewe unataka budako adedi wewe.
Si yeye anataja time ataacha.
Wewe budako anadishi healthy. Budako hana lungs, nila ati lungs wewe, hana liver.
Si chaguo ni lako. Ah.
Na unaniambia good for me bana. Wewe unataka kuja road trip.
Takula msele.
Eh, unataka kuingia road trip bana.
Msele na nyake mbaya sana.
Au huko utakula msele huko. Msele ni ya VIP. Msele labda bibi ya marehemu.
Ngoja, ati msele ni VIP.
Eh, huko ninakwanga ng'athe bana. Eh, ng'athe na supu ya nyama. Na waru mbili. Na moja ni ndogo mbaya sana.
So watu wa Nairobi ndo wanakulanga msele, nyama na waru waru hivi.
Wenye wako kwa komiti bana pekee. Unajua huko kuna komiti ya mazishi. Na alafu unapata mazishi huko ni kama ni form, dogi zote ziko huko kwanza za hiyo area. Eh, ukitaka kujua mahali kuna rada yenyewe mshahara ni uingie uangalie ufuate madogi.
Bosco. Hata mazishi kuna black tax bado faa kutoa.
Gani sasa?
Sina kwanga hivyo. Labda ya coffin, labda ya manguo.
Eh, lakini unaona, lakini unaona,
Tunazika mtu wenyu. Ndio maana kuna groups. Okay, ja, black tax si lazima ikuwe familia. Unapata mimi ni rafiki yako, lakini juu nilikuwa kwa time fulani, buda zonchunie man.
lakini mbona watu ziko na suti sana sana?
Ah, usianze bana.
Ah, nauliza tu like so si kama ati Lambo avalishwe suti.
Si ni nguo yako ya mwisho. Sema tu hivyo.
Lambo avalishwe timba pale. Kithiri kwenje.
Inalingana venye wewe unataka kuzikwa.
Uweze kiitaje Drikwenje.
Kuna tu
Kithiri kwenje pale.
nasikia baridi, mimi mpige tu suti.
Alafu kile kivest cha Tupac. Yaani unacheki kama tuseme una get point yangu haina ubaya at all at all.
Mimi mpige tu suti, suti fine. Anajua haina ubaya but
Point yangu isichukuliwe na ubaya. Point yangu ile kama unaona venye wewe unapenda kupiga pamba kama hiyo unapata pale ukiziko umedungisha hizi angolo. Chap.
si ndio? Kwani Chris Kirubi alizikwaje?
Alizikuaje?
Suti ingine wagwan.
Eh, lakini wewe pale Moshadha suti haizi kuwa expensive.
Hadi ngolo, viatu.
Suti inakuanga suti ingine hapo.
We buda.
Sultana.
Mche nzima na suti mimi, najua tu na doze na style buda.
Si pia ingine ni style inakubamba.
Ni sawa, wacha chagua yako. Kila chagua lake.
Kama mimi mazee ati mimi pale mazee nilikuwa mazee najiona mimi ni cartel sana nidungishwe hapo Clarks yangu.
Labda nilikuwa mwizi na dungisha watu.
So ungependa kuona Clarks mbichi mpya ama uko tu Clarks zenye ulikuwa unavaanga time fulani?
Zenye kwa time fulani zenye kwa nimetambua.
Ah, kuna.
Juu hata kuchukulia mbichi mbwaki ni wewe utakuwa huko na jamu na kina Gabriel huko mbinguni.
But the only thing nakubali.
Unashangaa mbona ulidungisha mbwakni? Wewe dungisha hiyo yako moja oriji bana.
Okay.
Watakuchukulia vitu za pale mtandao za 5,000. Na pop kama ile ya Popcorn na Popcorn alisema sijui Clarks siku ya mwisho alitoa ni sijui lini, lakini sasa hivi ndio zinaingia mbichi mbichi Kanairo 5,000.
Mimi na feel Ndio tano.
Eh, na ni mbwakni. Twende tu chukue ya kitu yako wadhi mbaya. Wewe ndani umekufa tutakuwa na time ya kwenda kuchambulia kiatu wadhi wewe bana, hatuna hiyo time. Wewe hatuna hiyo time wewe bana. Tunataka kwenda zile za haraka haraka.
But unajua si kila kitu unaenda wapi. Tuna hapo.
Lakini hapo ndio kuna
Vitu mingi ziko worthy poa, yes, but si kila kitu unaenda wapi.
ai usikii saa hii, acha nikushow kama unataka kitu oriji. Kitu oriji ya ukweli, labda ufike huko Nike store huko West. Fika sijui wapi. Mambo unatoa mabob 10, mabob 15, mabob mbao.
Kwa malls huko.
Wewe unataka kuniambia kwa website ya Nike, website ya Nike pale Air Force sijui ni Air Force ni thao 15 thao mbao, sawa?
Kwamba
Lakini hapa Kanairo unauziwa Air Force oriji thao 5. Ametoa wapi hiyo Air Force yake oriji? Kama Nike wenyewe wanauza thao mbao.
sijui, lakini
Ah, exactly. Wewe unaweza kumechi kutoka huyu jamaa anakula profit, sawa? Na anauza thao ngovo. Na origin unauza thao 15. Kwa hivyo yeye amechukua na do ngapi? Na kuna profit hapo.
5,000.
Wewe unacheza, hizo ni mbwakni bana. Kiatu kama kiatu angalia pale uangalie bei. Heri kule mtumba yako pale oriji lakini iko na mileage, lakini haijaenda sana, ina mileage iko chini.
Si zote, okay, so, unless ni sawa kuchambua utachambua.
Si unachambua? Si unachambua? Oriji ndio poa Nyambeki. Oriji ndio poa.
Ah, mimi nakataa sasa nabishana hizi mbwakni. Mimi nasema lenga utaenda kununua wapi, but all in all
Sasa ndio nasema kama wenyewe venye umeuliza.
hata kununua bidhaa hata nikwambie, hata bidhaa nikwambie, hata hizo vitu hizo unasema hiyo ni black tax juu sitaka na bidhaa wakati fulani muda kaanga na sasa uko na chums ningeipenda.
Eh.
Kama niko na do nakushia.
Eh.
But kama sina I consider.
Unajua lakini uko na sister mdogo bana. Mimi kwetu mimi ndio last born, labda mimi nichafulie hiyo design.
Wako wana grow. So waki grow wanapata kama mi niko sawa at least.
Lakini yenyewe ni ukweli hata mimi niko na kabro kapienga nini nini kanapenda labda pale ball ai nakachambulia guanta safi hapo nini nini.
Wasishukishe standards. Ala.
Jezi pale labda nikajamaa kama na kachambulia moja hatari. Unapata ka youth man kanasikia fiti na anasema eh bro yangu nichafua. Si ndio?
Though hata black si mbaya juu saa ingine you feel pride, you feel proud, vile hii ni pesa yangu manze.
Unaona bro yako anakaa fiti. Aje lakini wewe unaweza prefer kuwa na kasista kapienga ama kabro kapienga?
Sana anakaa genge. Mimi niko sawa na both. Sina ubaguzi wowote.
Ah, wewe ni gani ni comfortable kabisa?
Comfortable.
Eh.
Well, it's kind of hard. Maybe do both. Juu nimekaa na masista na venye wana behave.
Acha wewe.
Bro, basi utakuwa kuna boys mwenzetu.
Mimi usikii na feel bro ako fiti.
Boys ako sawa, obviously.
Madem wanakuanga na madem, dem anaweza kujalia amekukasirikia tu ako na mambo zake za ufala. Dem ni mtu pia kama unaona ni msizi wako ni mtu unatambua. Na wewe unajua venye mayouth man wako huku nje. Dem anaweza kuwa anakufanya una feel sister yangu anaweza kuwa anafanyiwa hivi bana. Unaweza enda ufanye sikia sikia sikia.
But ni path yake, ni path yake. Eh.
Youth man akupea hizo ma worries mingi hivyo. Unanipata? Youth man hana hizo worries.
Basi kwa okay.
Wewe unaweza anza kufikiria ati bro yako manze amejengwa na dem. Wewe kwanza hata unakuwa happy for him.
Z.
Lakini unashangaa sister yako manze labda manze huko amefanya mbaya ma youth man.
Si ni path yake. Like ana grow.
Yaani unajua sasa wewe ni mtu umetambua.
Ana grow, trust you me. Mimi nakaa na najua venye wana move.
Ah, hiyo juu personally mimi kitu inaweza kwenda nisumbua akili sana walai.
Ni sawa. The only thing ni nisipate ati kuna boys anajaribu kufanya anything fishy.
Ka youth man mimi
Hapo tutavana mbaya. But kama ni kitu anajua, the thing is yeye anajua.
sawa na sasa. Si ndio hiyo ndio point.
Juu kama atafeel insecure naambia yenyewe bro kuna boys fulani anasumbua bla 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 bla. Mimi ningia kama big bro naambia yeye haiwezi tu. Hebu nipeleke kando.
Sasa hebu niambie unaweza fanya nini wale sister yako amekuja amekwambia manze, huyu kijana fulani, huyu kijana fulani ananisumbua.
Bora tuongee sana, hapo zinaweza tembea mbaya.
Unafanya nini?
Si hapo hapo.
Ati sasa unatudungia matenje tu kujeni.
Hapo hapo.
Kujeni muoneshe
Hapo hapo. Tuta explain baadaye.
unamvaa.
Tuta explain baadaye.
Ah,
Tumalizana hapo alafu niambie shida ilikuwa ni gani.
eh.
Nasema oh sijui nilikuwa ndio oh.
Na sasa upate huyo mwenye unaenda kuvaa ni mazenga manze ni mtu anaweza kuchallenge.
Asi ni sawa tu itago. Ah, ni itago tu.
Walai, hauwezi enda uone mjamani bazenga sana utii.
Ani sawa, si nakwambia, sio ndio kuna story ya kuunga na itoka.
Uone ina haja ya kuengage. Oh, pia unatafuta bunduki.
Alafu wewe usijali. Anything for your sister.
Si unaona sasa hizo ma worries. Kibro hata una hizo worries mingi.
Hata si hata kwa ni bro then the same same thing. Usitaka ati bro yako anabuliwa na dem ama anabuliwa na chali.
Ah, we bro yako anabuliwa na mdema akifanya nini?
Utazoza.
Huwezi jua. Like shida si wanaume, tunapata tuko indulge kwa vitu mingi.
Labda una bro yako anaambiwa climb bed, anaanza kulia. Bana we climb bed bana we bana. Una ati bro yako anaambiwa climb bed unaanza kuona na rasi unamwambia unamchapa climb bed kwanza alafu kuja tuongee pala.
Aje sasa, juu sasa unapata hata hapata kwa kitu.
Au utataka climb bed?
Utadu.
Na ni kama dem ni msupa unaona usiachilie dem.
Hakuna, ona assume, acha ku assume.
Ah, wewe madem siku hizi wanatukatia watu sana wewe bana.
Wanakatiwa, si kukatiwa. Ukatiwa bahati yako, yani that's your luck man.
Na sasa dem anamkatia na unaona, sikia huyu ni dem ameiva, dem keki, dem aanzia kufiti kila kitu, maziwa nini nini. Anakatia bro yako lakini bro yako hayuko isa. Lakini unaona huyu dem ako fiti. Wewe kama big bro unaona huyu dem ako fiti.
But okay. Wani kiplay hiyo inakaa more of a black tax juu bro sema kupea do alafu walipande kitanda. Nikipanda kitanda.
Elewe wewe climb bed bana, mimi nimekuchagua bana.
Panda kitanda. Ni hapo hapo mambo ya kiatu, mambo ya PS, mambo ya chakula hapo umeshiba hapo umefura.
Ayo unafaa una climb bed wewe. Wewe kwanza wewe kijana na ai wewe ni lakini yenyewe mavijana pia sisi tunakuanga cheap. Ni ngumu sana dem aseduce kijana, kijana akatae.
Eh.
Angalia probability tu.
Ni sawa. We both genders tuko cheap in our own designs.
Si kama dem kama adai ni ngori mgware.
But bado za mgwara tu bado.
Boy lakini
Kwanza ni kati ya dem chali gani ni rahisi kugwara.
wewe ulize swali vizuri atika wewe
Ni sawa, sisi tunakuagia hata. Between dem
kujengana na boy kujengana.
na bwana boy kutafuta kitu gani rahisi? Dem, si ndio?
Dem kupea kupata, dem nao utaipata anytime.
But wewe jua mwanaume ukipata hiyo kitu inakuanga endless.
Ni kweli, lakini unaona usha
Juu sasa usha subscribe. Sasa baba ushabonyeza.
tuna subscribe so dial star 447 hash star 3 hash.
Eh, wewe ushabonyeza mtu wangu. Sasa wewe je hiyo. Yes. Yes. Ah, star 334 hash. Uche na biashara namba 8.
Wow, usikini.
Sawa. So both tuko cheap.
Ai, lakini ona dem kupata hii kitu ni rahisi.
Sawa. Lakini nini? Ah, eh.
Sikia, dem anataka hii kitu, kupata ni rahisi. Wewe unataka hii kitu.
Juu amekumark. Pia mimi nikumark pia naweza pata. Tu ni vile umbo umekuja na wewe ndio kuniambia hapa sasa story ya ngeli.
Sasa ngeli nao ni muhimu mjamaa.
Yes. Ah, ngeli ni ngeli. Kama uko na uko na, kama huna huna.
Unaweza jibonga hata akuhurumie. Unaweza jibonga akuhurumie.
Hata mimi sasa niko na ngeli kali ama nini, but wewe jua.
At least uko na confidence.
Kama uko na ngeli ama uko na game, au wewe jua.
Unajua lazima atajuaje uko na game kama hajaonja?
Me all the women who are above me.
Si lazima alikuwa ameonja.
Ah, ni sawa. Singeli ni mdomo na mlambisha kidogo hivi kiasali.
Lazima mguze kidogo. Lakini usikisi sana.
Kama
Kulambisha pesa nao ni rahisi. Pesa madem man. Pesa nao ni rahisi, lakini si wote.
kwanza tunafika.
Si kuna wengine tu ngeli manzie.
Wewe jua, kwanza tunafika age yenyewe. Sasa kwa nyamdem si maneno tu. Guzisha kwanza, maua, chakula.
Mimi sifiki hapo anytime soon mimi.
Kidogo inageuka ikue mtoi, kidogo ikue keja, kidogo ikue sijui nini.
Sifiki hapo soon pa kutoa pesa ndio nipate mdemu.
So kiplani all of that na kakatuka black tax tu fulani.
Mimi kwanza mademu wanajuanga mimi nimesota vibaya sana. Wa wanaingianga hapo na mentality huyu kijana hananga pesa. Wewe tujue manze venye kunaenda, lakini unajua mimi sinanga pesa.
Ai buda, wewe jua si wanaume ndio tuna bahati. Sio songa vile tu iko. Tu ni vile sawa mademu hawajakuonyesha kitu haraka.
Ai. Wewe mimi wanajua.
Na hizi tu ni process.
Mdagez mdagez.
Hawana harakisha vitu man. Mimi ndio tuchill bana. Sisi kama miaka yangu nataka ni behave as old as I am. But anyway, life ina change, watu wana grow, watu wana mature up, so itabidi tu.
Lakini mjamaa wewe jua nyamso ukai sana manze kabla manze hujaitwa pale buda mtu.
Hata nini?
Haukai sana kabla hujaitwa buda mtu.
Sikai sana.
Haukai sana.
And saa nitakuwa tu radio time. But for the before ifike, ndo kama nifanye nitafute njia ya kujipanga panga.
Unajua wewe mzazi hapo ashaanza kuitisha mjukuu.
Very soon, very soon they will start. Juu I'm very sure wakianza.
Bado hajaanza kuitisha mjukuu?
Ai, wewe ngoja uone. Bado I'm still young.
Nione nini? Ukiwapea mjukuu?
Bado sijapona hata kitovu. Sijapona hata kitovu, ningepona kitovu hapo ingekuwa ni sahi.
Ai, usikii nyamso wewe sioni ukikaa sana.
Mimi sasa kwa watu wawili saa hii, ingekuwa ni mimi.
Sioni ukikaa sana kabla mzazi hujaanza kuitisha mjunior.
Ndio ni mama ndo amejua ako wapi, amejificha.
Utampata, utampata.
Mama ndo amejificha. Kama ange amejificha, I think hata sasa niko na second born.
Eh.
Juu itakuwa ni hao.
Eh. Sasa ungekuwa na second born.
Namba. Tu ni sasa you don't have the right lady.
Ai, wewe sikuwa nimekuharakisha hivyo, umejiharakisha sana wewe.
Ah, si ndio?
Nilikuwa nasema mimi hata nakupea miaka 5.
Unaona kitu naambia buda. Mimi kitu moja, ukianza kitu utakumaliza haraka haraka. Wanne, funga chapter kwa uanze shughuli nyingine.
Wanne?
Mimi nataka wanne.
Wanne?
Dimoto anajua mimi nataka watoto wanne.
Kwa nini wanne?
Mimi nataka wanne. Hata possible watano ikiweza, but tano kama niko kichele mzuri. Kama niko pepa vizuri tano. On God.
Akia mama.
Tano.
Mimi siwezi kuwa dem yako wala ningekuwa dem.
Ah, demu yangu asikia vizuri.
Dem, kai unajua leo coincidentally leo kuna mademu alikuwa anapenda story manze venye kuzaa ni ngori. Na sasa hizo nimekula maungwai manze zimeshika.
Yes.
Mpaka nikatoa hiyo kitu nikasikia wananikasirisha sana manze wanaanza kunipea evidence zingine za venye hiyo kitu ni uchungu.
Eh. Ni uchungu, yes, but iko na manufaa yake.
Tano.
Si ndio?
Kuna dem atakubali kitu kama hiyo walai.
Si una grow tu. Kwani dem atashinda kwa mdem tena? Sana kwa mama.
Eh, lakini wewe tano.
Anakuwa mloko.
Ile anakuwa mloko.
Si ndio anakuwa mloko haraka.
Eh, wewe bana, lakini ile era tumeingia wale watoto watano ni wengi.
Na anaenda kwa industry, sure anaingia motherhood.
Ama unasemaje Sami?
Tano. Tano niko sawa.
Usikii uko sawa.
Thank you. Tano niko tu sawa.
Si kwangu mi sitaki tano.
Wewe unataka ngapi?
Mi sitaki mtoto walai.
Unajua huyu jamaa husemanga hivyo, na amesema sana huyu jamaa.
Unataka ngapi?
Lakini mimi siwezi taka tano mimi walai.
Mi by the end I'm 50.
Mimi hata mimi niko sure siwezi pata dem anataka tano.
Sikia.
Hata yeye akitaka tano atachukua atajipanga.
By the time cheki.
Mimi sidai tano. Unajua ni kule.
By the time niko 50. Sikia, by the time niko 50, nataka watoto tano.
Eh.
Niko tu sawa.
Ai oi.
Hata kama si dem mmoja.
Ngovo.
Niko tu sawa.
Dem mmoja ama dem tofauti.
Okay, kani mtu mmoja anaweza ichagua ni sawa.
Na usipifala ni wewe na moa acha unasema huku chini.
But pata niko na wengine kama watatu hivi ama mmoja hivi niko tu sawa. Mimi niko na wawili hapa. Chapati.
Lakini una prefer ukuwe na wote watano kwa mmoja.
Sawa, iko brilliant. Hizi sasa sumbukana. Iki ingine ya huku nje itakusumbua sumbua kidogo.
We, mimi nitalea watoto watano.
Sasa niko na mmoja uko na watano, unasikia vizuri.
Hata budangu akulea watano. Ai, mimi siwezi lea watano.
Kwa kinanisumbua akili.
Eh.
Eh.
Sa ni mother kisha za watu watano, diameter inakuwaje sasa?
Bas, that's why kuna surgery. Sawa.
Surgery inaweza fika tatu.
Kuna yoni tightening. Sawa, itakuwa yoni tightening.
Maximum zuko watatu.
Ati inaitwa?
Yoni tightening.
Unafanya kunaendaje?
So shughuli na dukia anapiga hapo shughuli zake na tighten the vaginal walls.
Ai, huyu ulijulia wapi?
Au usijali. Enda si kuna family planning, si utaenda ufanye hizo vitu zote uelezewe. Sura ya kuzaa, sura ya kuabstain, hizo vitu zote.
Kwani ushaenda family planning? Ushaenda family planning?
Apparently yes.
Ai, kwani mnyi mnakimbiaje bana?
Si kukimbia.
Hizi vitu mnafanyia wapi?
Tonga life skills.
Ah, hizi vitu mnafanyia hivi.
Si life skills buda. Juu time utapata mtoi, utakuwa uko rada at least.
Ai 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 ai.
Juu watu wengine walizaa bila family planning. Wewe jua tu aje. Kila first born ni accident. Second born walipangiwa. Third born wanapendwa.
Ah, wewe uongo.
Fourth, last born. Last born.
Hiyo familia yako ishakuwa na watu wanne.
Ni ile familia iko tu young.
Hiyo familia yako iko na watu wanne already. Watoto wanne.
Chope yako wapi?
Shopping hiyo last born.
Sio kusema ni second born na third born.
Na last born.
Last born pia kwa ngacho pili ingine ilingana kwa jinsi nani sana. Juu last born sikia, kwa last born wote, sikia, kwa last born wote kuna mmoja chukua jinsi ya mmoja kushinda mwingine.
Sinasikianga akili zichukuanga za mkono sana.
First born chukua zote.
Nasikianga sana sana. Wewe na kama first born ndio last born ndio
Kwa realize.
Sasa hebu kuulize, saka huyo mother ashai nini mtoto, ashai expel mtoto before azaliwe.
yeye.
Ashai?
Ashaichuja.
Ashaitoa ball. Sasa huyo mwenye atazaa atakuwa anahesabiwa kama first born ama second born.
Eh, wewe umemedi.
Wewe budo mwemedi jo.
Eh, wewe umemedi
Zii,
Hebu rudia swali
wewe bado hizo nini unafikiria?
unajua
tena, hebu rudia swali tena.
Hizo nini unafikiria saa hii? Mimi nashangaa hizo nini anafikiria?
Ah.
umesema first born huchukua genes zote equally.
Yes.
So kama huyu dem ashaitoa ball,
Ah.
alafu azae sasa akuje saa apate saa ball ya pili, alishachuja ya kwanza, ya pili ndo ameamua kuzaa, huyo atakuwa amechukua hizo genes equally.
Aha. Aha. I think jinsi yo mtu na huu ugo shodo bado zitakuwa tu the same tu. So atachukua bado jinsi wote wawili.
Lakini si ali nini, si
Si alitoa ball, si
Si ni
ali expel mother.
alikuanzisha
sawa, lakini ukiwa na mtu mwingine.
Hii ina count kama ya
jinsi
Wewe kwa mtu
pili.
zilikuwa zishaundwa. Na kama si ya mtu mwingine, kama si ya mtu mwingine, kama alitoa ball ya huyu jamaa na bado akapata ball ya huyu
mwingine, sio kwa firstborn wako. Ila kwa firstborn wako.
Eh,
jamaa.
Si bado utakuwa tu second born. Firstborn si aligo.
Lakini umemedi hizo nini unafikiria?
Ah, si firstborn aligo.
Huyu jamaa
Second born ndio
lakini amemedi sana, huyu nini anafikiria?
sasa si tumeingia kwa black tax, tumeingia kwa familia. Sasa tuingia kwa familia.
Sasa ati pia huyu dem atakuwa na medivi anajiambia huyu ni second born wangu. Atakuwa tu anajiita. Akianza kumediva atashikwa na depression. Aone wa sasa first born wangu ati aliko. Atashikwa na depression, hafai kufikiria kitu kama hiyo. Sasa mimi nini unafikiria? Huyu jamaa amemedi sana lakini.
Family guy. Huyu ni family guy huyu.
Enyewe.
Ni
Huyu jamaa manzee pale manzee, enyewe, Momori ako na dem, ako na dem fulani ako na watoto watatu.
usijali, tuko the same picture. Very soon by the time nafika 2028 hivi, mimi nitakuwa niko na kama mtoto mmoja hivi.
28 unajua kwani unajua ni 2 3 years.
Ah, nataka niko na base kama hivi, alafu mama kuwa hapa. Mimi nikija tu hivi kwa nyumba, chakula iko ready, nguo zangu ziko sawa. Mimi nimemade.
Wow, hatufight the same battles.
By 35 hivi,
ni tu
Hiyo masaa bado mimi nitakuwa kwa bed sitter tu.
hiyo ndio nishaondokea nini?
One man.
Ndio maana sasa hii mimi personally Mimi personally nataka kutafuta juu chini manze, nitafute kichele man.
One man. Ni mimi na Mangwai tu.
Ni upgrade lifestyle bana. Lazima ku upgrade mtu wangu.
Ai, mimi sina hiyo mpango bado.
Lazima nisikie vizuri.
Sina hiyo mpango. Mimi hata sijafikiria hivyo.
Kwa unatafuta pesa ya nini? Si nini? Kujinufaisha.
Ni kweli lakini bado mimi sijafikiria hivyo.
Alafu ai ai.
Sijafika hapo. Mawazo zangu nimekuwa na mawazo, labda hata nimekuwa na mawazo za kununua kandege.
By the time story ya school fees ikuje.
Lakini sijakuwa na hiyo mawazo ya ati niame hapa natoka nakuja napata mguu mtoto, ati nguo nimepigiwa pasi.
Ah. Si ndio?
Hiyo bado hiyo wazo, hilo wazo bado sijakuwa nalo.
Aya, aya. By the time na nini? By the time nafika 30
Labda hata nimewaza nikasema nitakuwa na kipenthouse mahali, nitakuwa na kandege.
penthouse.
Mawazo naweza waza hivyo lakini hapo
Sawa. Bado society bado.
Eh, hapo kwa mtoto ama bibi.
sijawaza.
Haujawaza.
Walai usiki sikuchochi.
Bado utafika tu, usijali.
Nitafika sikatai lakini sijawaza.
Hii ni umri, hii ni umri. Mimi nadanganya tu saa hii.
Mimi nimewaza manze niko mahali na kidefender pale hatari na ki range fulani pale V8 nimekifinya hivi. Hizo nimewaza lakini bado sijawaza manze ati pale nakuja hivi mjuni ananiita daddy.
Ndio vizuri hizo ni
Unaweza prefer kuitwa baba ama daddy ama dad? Sasa baba ni nini? Ati baba. Wewe bana.
Mimi niite dada, aliniita jina.
Ati baba. Wewe bana ati
Eh, dadi uko sawa.
Papa.
unajua familia watu hiyo wanaita kwa buda zao baba.
Kwanza
Ai.
kwanza ujuko fucked up.
Eh.
Venye mzee usingo ufanye mtanga mzae than daddy.
Anataka muite daddy.
Eh.
Wewe kwanza unajua uko na ndevu. Na unaita budako daddy.
Eh. Eh. Ama dad. Hivyo.
Wataka mwite akuite jina yake.
Ukimuita.
Usikii budangu mimi mtanga mzito na huyu I swear to God, na
Uongo.
Walai.
nakwambia mbambika vibaya sana. Mimi mtanga mzito. Wewe uko na hizo ndevu zote na unaita budako daddy, acha mchezo bana.
Basi fanya aje, tuseme tu kila meza kwa social tofauti.
Sasa ameshika simu nasikia
Eh.
ameshika simu nasikia yeah man.
Uongo.
Walai. Wewe budako uanza kueleza ndevu na muita daddy.
Ukisikia amesema yeah man, basi anaongea na babake.
Hawezi. Anaangalia hiyo ni kwa rogue. Anataka kale heshima fulani kwa daddy ama dad.
Hakuna, budangu anakuanga mbambika vibaya sana. Budangu namdungia niko uni, niko chuo namwambia niweke kitu ananiambia utakula rwabe kwanza.
Ah, ah, ah.
Wewe budako anajua rwabe.
Sidhani.
Budako ako na mchezo bana kwa hii society. Budangu hawezi mkono. Kai hawezi mkono. Ati unaanza budangu ni mjanja.
Well, wazazi ni tofauti.
Si ati nini lakini una wewe sasa utakuwa hapo unaitwa dad.
Regardless, we can't fathom.
Wewe unajua unaweza taka sana kuitwa dad. Wewe sitambua daddy.
Si ndio? Mimi dad mzito.
Wewe ni ile design unataka ati mjini yako ongee kizungu.
Eh.
Wewe najua, wewe unataka mzee mtoto wako ongee kizungu.
Ni sawa, cha bonge.
Ai, mimi hata anaweza niaibisha bana.
Kwani umelipia fees? Okay, umelipia fees ya nini?
Mimi ataniaibisha.
Ah, we, sawa.
Yeye aongee kizungu na wenzake.
Fees umelipia nini? Si aje kuongea.
Acha ongee kizungu.
Aje kuwrite, aje kuongea.
Siwezi mind akiongea kizungu na wenzake.
Na sisi tunaongea Kiswahili na yeye.
Eh, shida ni ya kuja kuongea na mimi.
Zote. Kwanza hata ikiwezekana aje
Mi personally
Ah,
hadi mpaka mother tongue.
mimi siwezi danganya, najua siwezi muongelesha kizungu. Personally ile tu mbele ya Mungu mimi najijua. Najua siwezi ongelesha mjuni wangu kizungu.
Kwa nini?
Kizungu ndio ongelesha mjuni kizungu, lazima uko umezoea kuongea kizungu. Jibu unanipata.
Si ndio? Kwani siongee kizungu.
Alafu nipate msupa sampuli yangu, ai huko tumeisha.
Basi ongea tu kizungu vile naongea Kiswahili vizuri.
Unajua unaweza kuja nipate labda msupa mazidi wa pale Kilami pale naweza ona huyu ndio hii juu mtaani anaweza kanaongea Kilami.
Aya, aya, aya. Good. So unaniambia,
Ai nikipata msupa sampuli yangu. Wa wa wa.
nikuulize, hao vijana wa Buru ubonga bado English na Sheng?
Hiyo ni ya kujifanya.
Kweli the same thing.
Hiyo kizungu ni ya kujifanya.
Kwani ni mbaya? So nabonga tu.
Hiyo kizungu. Hajalelewa na amelelewa na kizungu.
Slang nabonga slang Sheng na ngoso na Sheng huko tu sawa.
Ah, wewe kizungu mimi siongei.
Mimi ni Sheng mara ngapi eh?
Kizungu mimi siongei.
Unabonga tu.
Kizungu anatafuta kazi.
Wadhani kila wakati ndo tu ni Sheng peke yake.
Si kuna Kiswahili.
Hakuna.
Kikamba basi.
Ah, mwana, don't start bana.
Kikisii.
Don't start.
Lakini walai mimi basi
Sawa, kwanza kitu moja kimoja. Mother tongue ni muhimu.
unajua kama
Mother tongue, unajua mother tongue ni muhimu. Hata kushinda hiyo English.
angalia watu kwao wanajua kuongea mother tongue. I chances ni ule jamaa kwa hizi enda kuongelesha mtoto wake kizungu.
Mi
Watu wengi wenye wanaongea mother tongue kwao, lakini angalia watu kwao walilelewa wakiongea Kiswahili au kuna chances wanaweza ongelesha mtoto kizungu.
Yes, yes.
Mimi kwetu nimelelewa tukiongea Kikamba bana, wewe unataka niongeleshe mtoto kizungu saa ngapi?
Sasa mimi sijaelewa okay.
Mimi najua Kikamba yote. Nitatoa wapi time ya kuongelesha mtoto kizungu na mimi naongea na mokoro wangu Kikamba? Nasikia hata manze huyu mtu yeye anataka kuongelesha mokoro wangu kizungu, nasikia anafanya maisha ya mokoro wangu inakuwa ngumu sana. Aongelesha tu Kiswahili hata afadhali. Hati sana fika mahali tunaongea Kilami, wewe wacha bana. Ya. Naharibu.
Kila mimi naongea. Wewe unaongea yote. Penda usipende.
Mimi najua mimi sitaongea. Mimi siwezi ongelesha mtoto wangu Kilami.
I'm hi dad, how you doing? How did you sleep? Lazima utabonga.
Ya yangu inaishi hapo sasa. Tu after hapo sasa. How you doing iko sawa na venye ulilala.
What did you dream?
Lakini after hapo
Suliza nini hapa watu wa Steve yenye ubonga.
lakini mimi si wa West, unaona.
Ah, sasa dream kutoka kwa blog. So either juu chini.
Sasa mtoto wangu ndo ataongelesha mtoto wake.
So hamtaki wanaume kwa kama Khalif Kairo. So tutabidi hiyo mali pole pole tukikula pole pole na familia.
Ah, si unaona mimi najikubali tu. Eh, lakini walai miaka inatembea walai.
Mad.
Wale wewe nyams mazi miaka kidogo hivi unaweza niita baby shower.
Very fast.
Nitakaa. Nitakaa.
Not soon. Hey, see that soon.
Nitakaa.
See that soon. Eh, bro, I'm not in the intentions to make fuck up. Bado kazi tengeneza kidogo manze.
Sasa hizo sijui kwani miaka 2, miaka 2, miaka 3 nadhani ni miaka mingi.
At least acha ni fuck up kama nimehama kwangu. Hiyo iko fadhali. Ai.
Miaka 2, miaka 3 si miaka mingi.
But kuna time, but kuna time.
Lakini miaka 2, miaka 3 si miaka mingi.
Hiyo ndio difference. Ni sawa, si mingi but kuna time.
Tunakaa hivi unashtukia manzeni next year but one jamaa. We ushaanza kukaa na msupa.
Ni sawa, hata iko this year bora nipate kama niko J.
Mimi nikwambia bora unaishi na msupa wewe ushaoa. Hakuna cha pete. Walai, ushaoa kama stay.
But unajua funny thing about hata sura kuoa. Unapata suboa udem kwa familia ingine. Wale familia wanataka black tax juu huyu ni mjukuu wetu.
We.
Hata dowry mbona bado ni black tax. Juu mimi nimekaa nao goshodo more than 2 years lakini unataka dowry.
Unapigiwa unakaa kidogo kidogo hivi manze unatokea pale bull unapata na father in law manze anakuambia hebu nishikie kingem.
Kibladi.
Unapata unashikianga hadi father in law mafegi alafu dem anakaa anakuwa break unaanza kukumbuka zile fegi umeshikia budaki.
Ah, hapana, hii ni low life. Wewe kwa kuongelea story nyingine ba.
Ati hiyo ni low life.
Kev. Yaani kine, hizo kine kupeleka wapi?
Lakini hizo ni vitu zina happen.
15. Ni sawa, ziko.
Hizo ni vitu ziko vibaya sana.
Huko ghetto.
Enyewe huko ghetto.
Huko ghetto, huko na ni ghetto.
Huko ghetto. Huko ghetto unaweza pata manze father in law ndio amekafunga kuliko familia yenu nyinyi wote.
Haiko tu sawa.
Unashikisha washikanishe pesa za budako na mabro wake wote, hakuna mtu anaweza muonja.
Kwanza ndio poa.
Hata hiyo clan yenu yote, amfiki huyo mjamaa mmoja.
Mnaenda harusi, familia yao kila mtu amekuja na gari, nyi mmekuja na school bus.
Na wewe ni father in law. We. Eh, nyinyi mmekuja na school bus. Walai, walai.
Wewe noma.
Amekuja na
Na school bus ni ya yellow lakini chini ni red.
Kwa nini kuja basi? Ah, kwa nini kuja basi?
ACK Juja.
Eh, chini ni red yote.
Hata rinzi kuje.
Chini hizo ni vitu zina happen usikinya.
Ah, ni sawa lakini rinzi kuje.
Eh, lakini wenyewe hiyo familia yao mdemo anaweza kuwa amewashukishiaga walai.
Ndio maana naambia.
Labda huyu boys kama kafunge. Atengeneze jina. Wewe walai wanaweza kuwa wamekushukishiaga hapa walai African Society. Eh, walai wanaweza kuwa wamekushukishia sana. Si ndio by the way?
But ni kweli sasa hivi ndio unaona black tax iko in various forms. Vitu mingi sana. Vitu mingi tu. I think dowry ukakaa hivi unaona saa ingine hata kama ikai black tax.
Mimi najua nitaanza kuilipa. Mimi najua nitaanza kuilipa lakini nashukuru sana sijafika hapo kwa kuilipa.
Hautafika tu wewe bado mchanga.
Najua siwezi kataa, hiyo siwezi kataa.
Wewe bado mchanga.
Hiyo siwezi kataa lakini at the moment siko almost hivyo sana kufika.
Ah.
Unacheza pale mtaani wewe unajua wewe ni shughuli yako lazima ulipange hii bill fulani. Hii bill inakuanga yangu. Ama kitu fulani kila mwezi wewe lazima ndo unasimamia.
But then nikuulize. But juu sasa okay, si zote.
Unapata labda pale mtaani labda unaambiwa gwaje, token wewe ndio utakuwa unalipa.
Si zote but kuna zile tudogo dogo kama maji, stima.
Token pale mtaani si kitu ndogo wewe.
We, najua.
Pale mtaani token zinaweza shuka uanze kulia.
Tunaguzisha tu hivyo.
Na wewe design ulikuwa unazitumia hata huko unaona kama unazitumia sana. Lakini jioni unafika bei.
Na perform.
Ai unaambia hata wewe sister yako acha mchezo bana. Mbona umewasha hii bulb? Mnaweza kosania bulb.
Mbaya. Alafu na remote.
Walai, remote sasa mwezi kwa lakini tuko junior remote ilikuwa kesi kubwa wewe. Remote ilikuwa kesi kubwa wewe.
Ona coach David ata coach cartoon saa uongo mbaya. Tuvaane.
Wala wewe kwanza inakaa ulikuwa unavuruga na kibro wako mbaya sana.
Ah, mbaya. Anda coach sijui cartoon mimi kusikiza ngoma.
Sikia ulikuwa wenyewe ushakuwa mkubwa mkubwa unaona msanii.
Sasa nga wewe mimi nakusikiza the beat, wewe unataka kuniambia pastor ya ata coach cartoon. Sasa yeye anambia hapana hapana. Wewe chorea chorea. So na bidingi kwanza saa 10 mpaka 5 yeye afanya kile anafanya na TV.
Mnavaana.
Ikifika tu 5 to 6 saa moja hapo ni kitu remote.
Eh.
Eh, the beat ilikuwa mbaya. Kwanza unafika the beat of the week.
Man.
Ni ngoma fulani imekubamba vibaya sana.
Iliyocheza wiki mzima.
Huwezi relate, huwezi relate.
Kwa nini mbona nisirelate?
Can't fathom.
Mbona nisirelate?
Ulikuwa unasoma ushago ulikuwa boarding.
Ah, huwezi bana. Wewe acha wenyeji. Nairobi kuna wenyewe.
Kwani hatukuwa tunafunga shule? Wacha mchezo.
Na kwanza ulipata zile manyanga ziko na TV nyuma.
Ai, kwanza mtaa yetu kuna moja ilikuwa inaitwa Punisher.
Zile kwa kamgongo hivi.
Kai kai kai. Punisher ilikuwa ngadi Kenya One. Punisher.
Acha napandisha.
Punisher ilikuwa mbaya.
Ni sawa, hizi za za kitambo.
Kakina Catalyst bana.
Nasema za kitambo kama 2 or 3 huko.
Si ndio hizo? Ah, huko 203 ni kitambo. 203 ni kama ni zile 203 ni zile zenye ziko buru saa hii.
Zilikuwa kuna TV, zilikuwa na ma TV nyuma. Eh, nasema hizi sasa.
203 kulikuwa kama flat screen ama ilikuwa inaekwa
Ah,
Kulikuwa zikitokea.
hiyo TV ya matako hapo nyuma.
Ah, huko basi si 203 bana. 203 wewe tulikuwa
Ausikii 203 ma screens zilikuwa bigi bigi. Hadi zile
yeah.
Zilikuwa bado zilikuwa trust you me.
zilikuwa at least flat zilikuwa zile plasma.
203 hakukuwa na flat screen.
Hata angalia kwa ni za buru za kitambo utaangalia.
Hakukuwa na flat screen 203.
Time kana Mexico kwa madonda kuna na.
Na hiyo si 203. 203 wewe na huko hata unajua kutembea.
Okay, hizi ngoma mimi sikuwa na nini? Sikuwa niko bado tumiangi bado. Kama hizo time.
Hakukuwa na hiyo na gari kuna hiyo screen. 203 kwani kulikuwa na flat screen?
Confirm confirm okay, kazi 203 basi kwa ma 2000 something, go 2000 era basi. 2010 7 huko.
Huko 2010 labda 2013.
7 8 huko.
Huko labda huko. 203 wewe ni kitambo sana.
203 kitambo but though bado kuna bado manyanga bado.
203 bado tuko kwa KBS bana. Buru manyanga zimekuma. Lakini wewe Buru ni kama Buru venye inakaa ni kama hapo kitambo kitambo Buru ilikuwa mtaa Genje.
Ilikuwa bado manyanga. Angalia. Ba.
Si ndio? Si kama saa hii, saa hii ni ya Mamwere.
Buru na Jerry ilikuwa na kaya wazungu wazungu hapo.
Uhuru hiyo Masai la kama ilikuwa mtaa fulani hivi West West hivi.
So watu wengi wa Nairobi City Council wanakaanga hapo. Kutoka ba sexy na South B, South C.
Buru inakaa ilikuwa mtaa noma walai. Pia South B, South C nini nini. Huko kulikuwa kuna kamka vijana wameshikashika maziwa unacheza wewe.
Bellevue. Sikina nani tangu aje? Isa sasa alitoka hiyo area. Sasa alitoka hiyo area.
Isa alikuwa South C ama alikuwa wapi?
Ndio South C, South C, South B hapo.
Lakini ile mtaa iko na mahuria wengi.
Maartist wengi wa Kenya wengi wametoka South B, South C na Buru.
Ile hiyo mtaa ilikuwa basi mtaa noma basi. Ati mtaa bado kina watu wa wasanii. Mtaa ni kama ina msanii wewe basi uko chini. Ni kama huko manze kwa kina Sam kuna demand. Sam kwanza huko kwa manze ule ai.
Alikuwa na band. Watoka Tivoi.
Wewe unasikia ka nini ati ni band gani deadly? Hebu tuambie band deadly. Tawa Girls. Kuna hadi za mademu manze.
Madem.
Ai. Ukishinda Tawa Sisters.
Basi anajienjoy. Basi nyi basi mnajienjoy.
Wanajitanga hivyo. Kidogo kidogo unasikia Kalama Boys.
Bora mpige beats na yenyu hapo huko.
Alafu unasikia boys band, lazima kuwe boys band. Sa huyu jamaa amepigwa hadi big up. Unasikia ngapo shauri ya Sami.
Ndio upigwe big up, ndio upigwe big up lazima ukuwe na pesa.
Shauri ya nani? Ah, lakini mimi naweza taka sana kupigwa big up.
Walai, mtu kweli.
Hata mimi wale naweza taka sana kupigwa big up kwa hizo ngoma walai.
Madem wanakufuata mavinyeji wanakufuata mkiwa mbaya. Ni kama movie.
Hapana, mimi hata hawezi ni state kwa nijue. Naweza taka tu ajuange mimi ni bazenga fulani.
Wanakujua tu.
Wanataka wajuange mimi ni bazenga fulani mpaka nimetajwa kwa ngoma. Hivyo tu. Ama hiyo pia ni black task. Ai, task. We, tax.
Ooh, ooh.
Jijenje lazima uko umefika mabe, umefika maibe si tu hapo ndo kutaja.
Nikamwambia kwa mdem, hata kwa mdem, kweli ka black tax. Juu anyway, una subscribe.
Yeah.
Unabonyeza biometrics, ama uliza apply.
Mimi lakini sikwangi nimekaa.
Kwanza una apply ingi, siku hizi dating inakaa tu hivyo. Ni kama una apply, unapata, alafu baadaye anakuambia bado hii kitu si free tena. Hii mapenzi si free, una subscribe.
Sidhani mimi naweza kuwa kwa relationship kama hiyo.
Unabonyeza. Ukishindwa na kazi,
Venye mimi najijua, mimi naweza itwa stingy sana walai. Relationship kama hiyo yenye dem anataka tu mimi nimchafue.
usijali.
Anaweza umia sana. Tutaachana haraka sana.
Ndio maana unachiki wasee wengi wanada summer bunnies, ama white bunnies.
Unacheza ati dem nishakuwa talking stage fulani hapo dem ananiambia manzi anataka ati nikuwe nampeleka date, nikuwe nambuyia flowers, nikuwe namfanyia sijui nini, ati ma gifts. Bana, mi hata nimeshindwa kujilea manze, alafu manze nakununulia hadi maua. Labda manze unatoa asali. Kama utoe asali hiyo maua, kwani maua si ni ya nyuki tu.
Ni asali tena.
Si nyuki, labda kuja kwa anatoa asali. Tunalamba masaa yake. Lakini kama atoi hiyo, ai uongo walai. Sasa maua ni ya nini shuali bana? Mimi ni youth man bana, mimi sina pesa uniambia nikununulie maua.
Sasa nunua tu ni 500.
Huwezi elewa.
Maua ni 500 ama ni thao wewe? Kwa hakuna maua ya 600.
600 tao. The cheapest ni 500. Hiyo
Wewe.
Au unamtengenezea hii maua fulani ya pesa.
ndogo na furahia.
Maua ya ile maua ya red ilikuwa inaitangwaje?
Ya pesa. Achana ya pesa. Hiyo pesa hiyo ujipea pressure ya bure.
Kuna ile maua fulani ya red ya kitambo. Ile maua ilikuwa inaitwaje?
Kwanza uzania ya maua ya pesa.
Rose ama nini?
Ah, si rose.
Nini hiyo?
Hii yenye ilikuwa inatumika kama mafence ni maua fulani ya purple hivi, ni purple ama ni red? Kalikuwa inaitwaje hiyo mti? Hiyo mti ilikuwa inasoma primary.
Wanaitambua kwa red alafu chini hapa ni yellow alafu green chini.
Haina yellow, ni red tu.
Hibiscus.
Oh, hibiscus ni nini? Hiyo mti ilikuwa inaitwaje? Hiyo mti kwanza ilikuwa imemea campus.
Ah. Hibiscus bado ni maua hata hujui.
Unapata iko na si unajua tu maua wewe.
Unaona sawa hata hujui maua, hata hujui hibiscus ni maua.
Mimi sijui hata hiyo nini mnaongelelea. Nyinyi hata mjui kenye mimi naongelelea. Lakini hiyo maua labda hiyo ndio ya 600.
Tunakuelewa lakini wewe juaje wewe hujui maua wewe.
Mimi hujua wenyewe mimi sijui mambo ya maua, siwezi kataa.
Achana nazo.
Lakini najua maua ni expensive.
Ah, cool boy, cool boy. Ati?
Najua maua ni expensive.
It's expensive.
Maua haiwezi kaa kwa 600. Maua inafaa kwa thao kupanda.
Unapata na 500, 600, 800, thao, 12, 2.
Ndio nakuuliza ni maua gani? Sunflower ama ni maua gani?
Eh, sunflower atakupiga nayo. Nadhani kitu inanukianga vibaya ni aje.
Si vibaya, si tulikuwa tunasema ni kunuka. Unakumbuka hiyo Kiswahili ya primary?
Ah.
Mtu akikwambia unanuka, unajam. Lakini akikwambia unanukia.
Unanukia.
Mimi sasa zaidi kwambia unanuka fiti, hauwezi jam, lakini ukiambia unanuka unanuka. Lakini yenyewe wewe unanuka inakaa yenyewe kunuka unakaa unanuka tu yenyewe.
Unanuka nuka.
Unanuka bana.
Unaka mnuko.
Eh, Mimi ukaanga nakumbuka kuna day fulani jamaa fulani amenyamba tukua grau manze mpaka uko grau mna disperse. Mko parade,
Kwanza parade, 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 parade jamaa. Wanakuwa nayo utoto.
mko parade jamaa, mko parade jamaa na nyamba hapo katikati kuna kwa na circle hivi man. Mimi nakumbuka nishanyamba parade.
Nako solo. Nako solo.
Nishanyamba parade nika hakuna venye ati juu niko nini? Nitwaje? Ati juu niko jeshi sina nini?
Jeshi inakuwaga juu ya gas mask. Huwezi vaa mask ya gas kaa uko na ndevu.
Na kwani navaa gas kwa nini chini? Sina vaa gas mask kwa mapua na mdomo.
Na sasa ndevu huwezi get ndevu zikaaje.
Huwezi elewa huko hapo. So, wewe ni raia. Ndio maana ni
Ai.
Hizi ni struggle tofauti.
raia. Ah, ndio maana ni raia.
Hakuna kitu ndefu inasema lakini
Ndio maana wewe ni raia.
Nasema mtunga hata ndevu hata moja hauna.
niko nayo.
Acha.
Si nitoe.
Walaya una mi kuna dem najua kuna ndevu mingi
Nitoe.
Toa.
kuliko.
Ati kuna demu unajua kuna?
Ndevu mingi kuliko.
Huyo atandinya huyo.
Dem.
Atandinya huyo, staki huyo.
Anza kudinya ushangaa.
Walai, huyo anakubaka. Literally. Siweke hiyo kitu, finya hiyo kitu hapo.
Mnaongelea nini sasa?
Ah.
Black tax.
What's black tax?
Unajua leo ni black tax? Kuja hapa nisheni na wewe man. Kuja nikutoanisha wewe hujui black tax ni nini.